Karibu kwenye msimu wa pili wa simulizi ya Mwaliko wa Krismas. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Taina. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo tuliona Vani amekuja nyumbani kwao na Naina. Na ndani ya nyumba hiyo yupo Matrida na Vati peke yao. Tuendelee. Muda huo Vani kafika sebuleni tayari alianza kumuita Vati. Kumbuka muda huo nyumba imebaki na Vati na Matrida tu. Ayana na Ena wapo tuisheni, mama na baba wapo kazini. Bila shaka ndo maana aliamua kuongozana na Naina. Vati na Matrida wakashuka mpaka chini. Oh, kumbe mlikuwa wote. Kuna kitu nimekuja kuchukua haraka kabla familia haijafika, lakini nikaona sio mbaya kama Naina atawasalimia. Oh, kumbe shemeji, Vati akamkaribisha. Matrida ikabidi akatengeneza angalau juisi kwa ajili ya mgeni. Vani akaelekea chumbani kwake huku kukabakia Vati na Naina. Walikuwa wamekaa japo kila mtu kimya, lakini ghafla Naina akazungumza. Vati. Vati akashtuka kwanza, haelewi ni kwamba kaitwa ama imekuwaje. Ni wewe nilichat naye, si ndio? Vati ndo akainua uso kumtazama kwa swali lile, lakini Naina naye akabaki kumtizama, kumkagua, anaona kabisa kafanana na ile picha. Moyoni akasema, tena huyu huenda Vani hakumtaka, ndio maana alitumia sura kaka yake. Basi yeye ni kama anavutiwa zaidi na huyu kaka mtu. Anabaki kujishangaa tu. Tangu amuone siku ile nyumbani kaja kujitambulisha, anamuona tofauti. Mimi? Wewe tumechat? Naina kaona hana majibu ya maswali yake, ikabidi akae kimya japo haishi kumtazama. Oh, nahisi nimekamilisha Naina. Tunaweza kuondoka. Vani akafika akiwa na faili mkononi. Hapana, muondoke wakati ninaenda kuandaa juisi kwa ajili ya wifi yangu jamani. Matrida akaongea na kumfanya Vani aangalie muda kwenye saa mkononi. Tutakutwa eti. Okay. Naina, karibu kinywaji. Naina alitabasamu kwa kichukua glasi ya juisi, japo neno dada lilimaanisha ni wote wameolewa kwenye familia moja. Akawa na wasiwasi na hawa watu wawili ni kama wanamchanganya. Asante wifi. Ni dada yako huyo. Vani akazia kumfanya Naina achanganyikiwe. Lakini Vani akaona mchumba wake ni kama hayuko sawa. Akasogea na kukaa juu ya kochi akifanya kumnywesha taratibu. Vati akajikuta ni kama tendo hili halijambariki, ikabidi asimame na kuelekea nje. Matrida akawa anashindwa kumwelewa vizuri Vati. Ni vipi anafikiria? Hata kwa Vani kishagundua kwa kaka yake siku hizi, yani hayupo sawa. Naina akawa amejiongeza baada ya kuona wanataka kuongea, ikabidi awahi kwanza awachie muda. Ile kapiga hatua kadhaa ndio kumuona Vati, ndipo kamuona Vati kasimama na kuna kitu anafikiria. Naina ikabidi amfuate taratibu kisha akasogea sambamba. Naina ikabidi amfuate taratibu kisha akasogea sambamba na yeye. Akashika nguzo akitazama sehemu alikokuwa ameelekeza kichwa Vati. Vati, tulichat? Vati akageuka kumtizama Naina kwa makini, ndiko akagongana macho na kuwafanya watazamane. Tulichat wapi? Kwani una namba zangu za simu hadi tuchat? Halafu upo sawa kweli wewe? Naina akashindwa kuongea kutokana na kile kigumizi, akabaki kuachama tu na kubaki kusikiliza fikra zake. Naina akashindwa kuongea kutokana na kile kigumizi, akabaki kuachana naye tu na akabaki kusikiliza fikra zake. Anavyohoji anaonekana kuwa ni yeye. Ule ukali ukali ndio unanifanya nihisi kuwa ni yeye. Alikuwa akinijibu hivi hivi kwenye email akiwa akipanic. Ngoja nijaribu kuwa karibu na Vani nione kama yeye yupo hivi. Itabidi nianze kuchat na hawa wote. Nitajua tu hata alama za uandishi wao nitafahamu. Vati akafanya kutoa macho yake na kuelekeza pembeni, manake hata Naina hakukwepesha hata sekunde moja. Naina alikuwa anamkodolea macho tu Vati. Muda huo Vani anafika akiwa na Matrida. Naina, tuondoke, wasije wazee wakatukuta hapa. Naina ikabidi aondoke, japo ondoka yake haikuwa ya kawaida, ni kama kukwazika vile. Vipi, kuna kitu umeongea na Naina? Naona kabadilika ghafla. Matrida alimhoji baada ya kuondoka. Ashaanza kuhisi mimi ndiye ambaye nilikuwa na chat naye. Wasiwasi wangu ni hizi taarifa zikimfikia mdogo wangu, nitamvunja sana moyo.
Matrida ikabidi amsogelee karibu mahali alipo na yeye akafanya kuegamia mti. Sijajua itakuwaje ila kesho kutwa mimi naondoka. Vati akashtuka kidogo na kumtizama. Unaondoka? Ndio kuenda kwa huyo jamaa wako? Alafu unaniachaje kwenye mtihani kama huu peke yangu? Matrida akabaki kumshangaa kwa lile swali mpaka akacheka. Lakini kwa Vati anaweza kawa hajakosea, ni kutokana na situation aliyokuwa nayo. Wakati mwingine mwanaume anafikia hatua ya kuwa na mtu angalau wa kuwa naye karibu ili aweze kumshirikisha mambo yake na kusimama naye, ila anashindwa kuelewa ni mwanamke yupi anamfaa kuwa naye zaidi ya kuanza kubashiri, labda atanifaa huyu, labda yule atanifaa. Na hii ni moment ambayo anakuwa nayo kila mtu au kila mwanaume, lakini kwa baadaye sana anapata majibu baada ya kuanza kuweka ukaribu na mtu, ndio moyo wake huweza kuamua yupi kumfaa. Na ndio maana Vati bado yupo njia panda, na hapo alipo hajui mwanamke yupi anamfaa. Haupo sawa wewe, naona umechanganyikiwa na Naina. Matrida akafanya kuondoka na kumwacha pale. Vati naye akafuatilia hadi ndani na kufika kujitupia kitandani. Hii likizo jamani iishe tu turudi makazini kwetu. Yaani wiki moja tu mambo yako hivi, ndio maana sikutaka kabisa kuja huko. Hukutaka kati wewe ndio unazidi kuharibu mambo. Sasa hivi naona kama ushaanza kumfikia Naina. Yaani sijui Peti hata simuelewi naye. Vati ikabidi ainuke na kukaa kwanza kumtazama Matrida. Safari yako ni lini vile umesema, na itabidi na mimi tuondoke wote. Mwaka mpya nitakuwa USA, sawa? Mimi siendi USA, nitakuwa Arusha kwa sikukuu ya mwaka mpya. Sawa. Basi nisaidie kufua nguo zangu, ila kuondoka hapa inatakiwa nidanganye kuna masuala ya kazi ambayo yananilazimu kwenda kule. Haya, ndio ziko wapi hizo nguo? Kwenye kapu. Baadaye Ayana na Ena walirudi wakiwa na kelele zao wakibishana masuala ya darasani. Hapana bana, haikuwa hivyo. Ena alikuwa akipinga katika yale mazungumzo. Haya, kawasikiliza wadogo zako hao, mimi wacha niende nikapumzike kwanza. Muda huo akafika hadi kitandani na kukaa wakianzisha story. Kaka, nimesikia dada Matrida anaondoka. Kwa nini asisubiri hadi mwaka mpya jamani tu wote? Jamani, hebu muulizeni yeye. Ila anaenda Arusha, sijui kuna nini yake huko. Vati akaongea akimkazia macho. Ah, kwa shemeji yenu. Naye akajibu. Ha, shemeji tena? Na kaka je? Wakauliza kwa pamoja. Vati kabidi aingilie. Huyu dada yenu anapenda masiara kweli. Sema ataondoka kidogo. Hata hivyo tulikuwa naye Christmas, ataenda kusherehekea na ndugu zake. Ah, hapo sawa jamani, ningeshangaa shemeji tena. Ayana akaongea. Baadaye shughuli za hapa na pale zikaendelea. Majira ya jioni familia ikapata kukusanyika pamoja kwenye chakula cha usiku. Matrida akapata wasaa wa kuaga, lakini Vati naye akaingiza ombi la kutokuwepo mwaka mpya, ya kwamba atakuwa kazini, kuna mambo yamemkabili yawepo. Upande wa Vani yeye akapewa muda wa kuanza maandalizi ya harusi. Hata hivyo hakutaka kuchelewesha mambo yake. Mwishowe bi harusi wake akabadilisha mawazo yake. Kwa Vati akaona ndio wasaa mzuri wa kumwepuka Naina mpaka pale watakapokamilisha masuala yao ya ndoa. Siku bwana zikazidi kusogea, hatimaye ndoa ikakamilika na Vati akashindwa kutokea kwenye ndoa. Na bado ana mashaka na Naina muda wote. Lakini kwa Vani baada ya kuwa akaamua kufanya honeymoon yake ni kwenda kumfanyia matibabu Naina aweze kuzungumza vizuri. Na baada ya hapo mwezi mmoja Naina alikuwa yupo anazungumza vizuri kabisa, japo hakuwa mzungumzaji sana. Naina baada ya kuwa vizuri, familia yao ikapata muda wa kwenda kutoa shukurani katika familia ya Mr. Masawe kwa matibabu ya binti yao. Japo tatizo la binti yao ni vile hawakulichukulia maanani sana kama anaweza tibiwa na kawa anaongea vizuri. Baada ya mambo yote kukamilika, Vani akaomba kumchukua mkewe na kwenda naye USA, manake tayari wameshakuwa mwili mmoja na hawawezi kutengana naye tena. Vati akawa amepata habari hizi na siku hiyo akaamua kwenda kuweka mazingira vizuri, kwani walikuwa wamepanga apartment kubwa tu. Vati ilibidi atafute watu wa kufanya usafi angalau nyumba ivutie. Baada ya kukamilisha ilibidi aongoje airport. Hata hivyo hakuwa na ratiba nyingine ya kufanya.
Majira ya jioni tayari ndege ilitua, watu walijiweka tayari kwenda kuwapokea wapendanao hao. Kwa mbali Vati ndio akamwona Vani akiwa na mkewe, hakika walionekana kupendezana sana. Alifanya kuwafuata kisha alifika kumbatia mdogo wake kwa furaha mno na kimnong'oneza. Yaani kuoa tu umeanza kuwa kama mbaba. Mimi naonekana ka kijana kabichi kabisa. Acha hizo bwana. Ila sema nimekuzidi tu. Ila umependeza sana. Baadaye alimwacha na kumgeukia Naina ambaye muda wote alikuwa ni kutabasamu tu huku akishikilia mabegi lake kubwa kwa mikono yake miwili. Vati akampatia mkono kwanza. Ah, Shem, sijui ni kuhug, anyway mimi ni mmeo mkubwa natakiwa nifanye hivyo. Vati akafanya kumkumbatia kisha akamwachia. Shem, ni kwema ila nachukia hukufika kwenye harusi yangu. Vati alibaki anashangaa, ina maana Naina kwa sasa anaongea vizuri. Vani ikabidi amsaidie kujibu. Nilitaka iwe surprise, sasa mke wangu anaongea kama wewe tu. Vati akawa amefurahi sana, alifurahi kweli. Alifanya kumpatia mkono tena. Hongera, karibu tupige story zile ulitaka kuniambia ukashindwa. Naina akawa anamuelewa vizuri jinsi anavyomchimba. Alitabasamu kwanza kisha alifuata. Hata hivyo nina story nyingi sana na wewe. Akatisha kuongea na kumsogelea mume wake na kumshika mkono kisha akamtizama Vati. Itabidi kaka yako anieleze kwa nini ulichelewa kuja kwangu siku zote na wakati nilikuwa nikikusubiri. Vani akabaki kucheka tu na kumshika mkewe kichwani kwa mahaba mazito kabisa. Ila ligi ndo lishaanza. Maana hawa wawili ni pakubwa. Vati, hebu tuondoke bana, maanake tunakuwa kama sinema hapa. Ikabidi safari ianze moja kwa moja kuelekea nyumbani. Njiani Vati tayari kashachanganyikiwa, anabaki kujiuliza. Ina maana mwanamke huyu kashajua kila kitu kuhusu yeye, hata aanze kuonesha makucha ilihali ni mapema namna hii? Lakini kwa Naina naye anazungumza, ulinidanganya ukaamua kucheza na hisia zangu, hata upendo wangu kwako hukuona na nafasi, ukaamua mimi kunisukumizia kwa mdogo wako. Kwa nini lakini ulifanya vile? Ukweli ni kwamba nataka kujua Vati. Haya yalikuwa ni mawazo ya Naina. Walifika hadi nyumbani, Vani akaingia akawa anashangaa nyumba ipo safi, lakini anashangaa kuona mezani kumejaa sana. Akaduaa, ina maana Vati aliamua kuandalia hata chakula kama wageni. Vati hakutaka mambo mengi, aliyosaidia kuingiza mizigo kisha akawakaribisha mezani tayari kwa chakula. Leo nimeingia jikoni, ukiona kimezidi chumvi naomba utie maji. Lakini pia sizidishagi chumvi, kwa hiyo inaweza ikawa imepungua. Mimi najua hujapika wewe. Nani sasa, na wakati hii nyumba haina mtu mwingine? Vani akafanya kufungua hotpot zote, akashangaa chakula kilikuwa kimepikwa kikapikika. Vani akachukua paja la kuku kisha akamlisha kakake. Haya, niambie, chumvi ya kutosha au pilipili ndo ya kutosha? Vati kabidi amshikilie paja kisha achukue sahani akampakulia chakula kingi na yeye. Najua tukimaliza labda uvunge kwa kuwa upo na Shemu hapo. Vani kabidi acheke tu, lakini alijaa haya usoni. Naina alibaki kuwatazama tu jinsi wanavyopendana, akabaki kucheka tu. Vani ndio akamtizama mkewe kisha akavuta sahani yake akampakulia chakula cha kawaida. Mke wangu, yani mke wangu sio mlaji sana kama Shemu wake. Basi sasa, unakuelekea utaharibu kila kitu, ila ujue nilikumbuka sana. Yani kuna kazi nyingine zilikuwa zinanichosha hadi nikawa naongea peke yangu. Kama ungekuwepo jamani, ungenisaidia walau kazi moja. Ila kwa kuwa umerudi, itabidi wote mshirikiane pamoja na Shem kukamilisha kazi zetu. Usijali bro, kila kitu itakuwa sawa. Niliona meseji yako za kushuka mauzo, tutajadili pamoja. Hata hivyo mimi pia nilimiss kufanya kazi, itabidi hii wiki na wewe upumzike na majukumu. Kama ukitaka kupumzika, mimi nitafanya tu kazi. Vati ndio anakumbuka vizuri tangu sikukuu zimeisha, uzalishaji wa kampuni umeshuka sana. Walikuwa wakizalisha vyakula vitokanavyo na ngano kisha wanauza jumla jumla kwa watu wenye maduka rejareja. Ikiwa ni vitu kama mikate, mandazi ndio zilikuwa zikiuzika sana kuliko vitu vingine. Lakini licha ya kutengeneza vitu hivyo, bado walikuwa na mgahawa mkubwa uliokuwa ukisambaza chakula maarufu sana kwenye sehemu hiyo. Ni siku nyingine tena, Vati siku hiyo alikuwa katulia zake nyumbani akijaribu kufanya kazi zake kupitia laptop yake. Baada ya kumaliza aliingia Instagram kwenye akaunti ya Matrida, anashangaa kuona kuwa Kuna clip kapost akiwa na kijana mmoja wamekaa ufukweni na kutizamana na waonekana kabisa kama hawa ni wapenzi. Vati ikabidi arudie kukagua vizuri video ile, lakini iliambatana na caption ya couples. Akaamua kuachana nayo asiandike chochote vile. Itakuwa ndio mwanaume wake huyu. Huyu ndio atakuwa alienda kumtembelea Arusha. Hapo hapo anaona inbox yake kuna mtu kamtumia ujumbe wa salamu. Hey, ilibidi tu amjibu pia. Hey tu. Umenipata lakini hapana. Baadaye akamtumia picha, alikuwa ni Peti kamtafuta. Oh, kumbe ni wewe mwizi mwizi. Ah, umeboa wewe. Yaani hauwezaki kuongea vizuri. Okay, nipatie namba ya Ayana na shida naye. Ah, mimi sina. Nipo serious ujue, kuna mzigo unaenda kwenu, nataka niwasiliane naye. Alafu nataka Ayana apokee, nitumie bana. Vati kabidi amtumie kisha akaweka laptop yake chaji, akajilaza kwenye kochi. Itakuwa umechoka sana. Mimi pia nataka tuendeleze story ambazo tulikuwa tumeishia njiani. Vati alishtuka na kukaa kwanza baada ya kumsikia shemeji yake akiongea. Story gani hizo ambazo tulikuwa tumeishia njiani? Mrs. Vani akaenda kumletea juice kwanza kisha akakaa. Ni kuhusu mwaliko wangu ulivyobadili hatima yangu. Vati kabidi akohoe kwanza, ina maana kashamfahamu tayari yeye ndio alikuwa akichati naye kupitia email. Akaanza kujifurahisha kwanza. Mwaliko tena? Ukabadili hatima ipi jamani? Kila kitu ulikuwa ukiniigizia, hata nilipokuwa nikutumia email ulinipuuzia, hukuwaza kwa nini nilifanya vile. Siku nyingi nimekuwa na kuomba tuonane, bado ukafanya vile vile, ukaamua kumuingiza mdogo wako. Yaani yeye ndo aigize kwa wewe. Mwanaume nilikuwa nikichat naye ni Vati na sio Vani. Bado picha zako ulinitumia ni wewe kabisa. Ukali wako ndio ulikuwa nao na mpaka sasa unao. Mimi nilikupenda wewe na sio mdogo wako. Vati akahisi kuchanganyikiwa, ikabidi ashushe pumzi ndefu akiamini hakuna kitu chochote ataweza ficha kwa sasa, ila suluhisho ilikuwa ni kumhoji kwa nini afanye vile. Umekaa kimya, unaona uongo wako ulivyofanya, si ndio? Naina, sijui hata nikujibu nini unielewe. Yaani kila kitu ulifanya wewe kwa mawazo yako mwenyewe. Vipi kuhusu upande wangu, uliwaza nitakuwa nikufikiria wewe? Halafu kwa nini ulikuwa ukinisumbua muda mrefu pasina kujitokeza? Ulifikiri mimi nakufikiriaje? Sometimes niliwaza itakuwa sio binadamu wa kawaida. Ndio maana hata siku ya kuonana nilimtuma mdogo wangu nikiwa sikuamini. Siku ile dogo kaja tulikuwa wote. Niliamua kumtanguliza ili kikitokea chochote kibaya nimsaidie. Kumbuka, kila kilichokuwa kikiendelea siku ile dogo alikuwa afahamu. Nilimwambia tunakuja kuonana na boss kuchukua documents ili tuweze kuzungumza masuala ya biashara. Na hata hivyo kila kilichokuwa kikiendelea nilikuwa nakiona kupitia laptop yangu. Sasa unataka kunilaumu nini? Kosa langu ni lipi? Eti na kwa nini wewe unifuatilie mimi? Hukuona wengine? Vati kati ya kituo na mishipa ikiwa imesimama kwa hasira sana. Lakini Naina akamshika mkono akapelekea Vati amtizame anasema nini. Vati, yote niliyofanya ni kwa sababu nilikupenda na ninakupenda pia. Vati ikabidi arudishe mkono wake taratibu na kuweka kwenye miguu yake. Midomo yake ikaanza kucheza cheza kwanza, akawa anashindwa ajibu nini. Naina akafanya kusimama kwanza aondoke, hata yeye kajishtukia kwa kauli ile. Usiondoke. Naina akabaki kusimama, Vati akamsogelea na kusimama mgongoni mwake. Kwa sasa haisaidii, naomba ukae na mdogo wangu vizuri, yeye anakupenda sana kuliko hata mimi. Na kama utashindwa kufanya hivyo, itabidi mimi niondoke mapema niwaachie hii nyumba kabla kitu chochote kile hakijaharibika. Naina baada ya kusikia vile hakuamini. Aligeuka na kumkumbatia, akigamia kifua chake. Akawa na wasiwasi mkubwa kwamba huyu jamaa kweli anaweza kaondoka. Naomba usifanye hivyo tafadhali. Nimekufahamu mwaka mmoja, nimekuwa nikikufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ulipost picha moja ukiwa unatoa elimu kuhusu uokaji wa mikate. Hapo hapo ndo nilipovutiwa na wewe. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa ni mshauri wangu mzuri sana. Nilishindwa kuzuia hisia zangu, nikawa namwambia moja kwa moja vile ninavyojisikia juu yako. Ndio tukaanza kutafuta namna ya kukupata. Nikapata email yako katika kufuatilia kwenye page yako, ndio ikawa mwanzo wa kutafuta.
Mara ya kwanza ilibidi tufanye na rafiki yangu ya kwamba nimekosea kutuma documents. Baadaye ukaiona ndio kuulizia nini nimetuma, ikabidi niseme ya kwamba nimekosea. Ikabidi nianzishe mazoea japo hukutaka kabisa. Najua ulikuwa hutaki kuona message zangu, lakini sikuchoka. Na mwisho wa siku uliamua kubadili kabisa email Vati. Lakini ulipoingia kwenye email ulikuta ujumbe zangu nyingi sana kuonyesha ni kiasi gani nilivyokuwa nakuhitaji, lakini kwako mimi nilikuwa naonekana fara tu. Na hata hivyo sikuchoka kufuatilia mpaka nikaja kuona kuna location uliweka upo Dar es Salaam. Ndio nikaamini kumbe wote ni wakazi wa jiji moja. Nikaamua nikualike kwenye mwaliko wa Christmas pia. Na nilitaka kukuona live. Na nilitaka nikuone live ili niweze kujibu maswali yako uliyokuwa ukiniuliza. Matokeo yake wewe ndio umeniachia maswali mengi kuliko hata majibu niliyotegemea nikujibu. Kwa nini hukufikiria kama mimi nilivyofikiria Vati? Naina alizidi kuonyesha ni kiasi gani aliweza kumuelewa Vati. Machozi yake alizidi kulowesha nguo ya Vati. Vati kabidi aanze kumbembeleza tu. Hata yeye maneno yale yalimgusa sana, akifikiria ni jinsi gani mwanamke huyu alimpenda, lakini atafanyaje zaidi ya kumwacha atulie na mdogo wake. Alimshika mabegani huku akimkalisha chini, manake akasimama kwa muda mrefu sana. Alichukua maji na kumiminia kwenye glasi, angalau apate pumzi, kisha akakaa na kubaki kumtazama. Naina, nenda kapumzike kwanza. Naona haupo sawa kwa sasa, tutazungumza tena. Naina ikabidi aende chumbani kwake, Vati naye akaingia chumbani kwake. Siku hiyo kwa Vati ilikuwa ni siku ngumu sana kuliko hata alivyotumia kuumiza akili yake kwenye kazi. Japo alikuwaga anaona kama kichwa kizito kwenye mambo yake, lakini leo anaona ni kama atapasuka. Ama kweli mapenzi shikamoo. Alijaribu kutafuta usingizi akiamini kama atapumzika kichwa chake kitakaa vizuri, lakini hali ilikuwa ni pale pale. Aliamua kutoka nje angalau aende sehemu akatulie, ila anatoka tu chumbani anashangaa kumkuta Naina akakaa sebuleni. Ni kama alikuwa anamsubiri vile apige hatua. Natoka kidogo nitarudi. Naina alibaki kumtizama tu jinsi anavyoondoka. Kipi nafanya hapa? Naona kama nashindwa kufanya kitu chochote kile nikiwa karibu naye. Vati baada ya kutoka tu alinua simu kumpigia Matrida, ndiye mtu wake wa karibu, huenda akamshauri akakaa sawa. Simu ikawa imepokelewa. Oya, naona upo busy sana na penzi jipya, nimeshasahaulika tayari. Ila mwambie kwamba ameniibia mke. Ushaanza, alafu nilikuwa nakuwaza. Nilikuwa nawaza ni kucheck muda tu, kumbe nyoyo zetu zilikuwa ziko pamoja. Okay, niambie. Naona sasa hivi upo karibu sana na aliyekuwa mtarajia wako ambaye ameolewa na mdogo wako. Hivi hauhisi msisimko hivi? Yaani kale kawivu fulani hivi. Unaona Vani anafaidi wakati bahati ilifaa iwe ya kwako? Hebu niambie, usinifiche bana. Si unajua Naina alivyo mrembo. Vati akatoa simu sikioni kwanza, alibaki kaishikilia. Alifanya kufuta jasho usoni kwa mkono mmoja. Huyu naye ndio ananichanganya kabisa. Yaani anachanganya kila kitu. Nimetaka ushauri anakuja na mkuki. Ah! Alishusha pumzi na kurudisha simu sikioni tena. Matrida, hebu kuwa serious basi, nisikilize mwenzio. Yaani unavyowaza wewe, mimi siko huko kabisa. Ila mambo yameharibika kabisa. Sasa hivi Naina kaniambia kila kitu kuhusu mimi. Na ameshanijua, na mbaya zaidi anasema kwamba yeye ananipenda mimi. Huku kwa Matrida naye akashangazwa, ikabidi awe serious kwenye kumpenda tena. Ishakuwa mtihani. Lakini nilimuuliza kwa nini alikuwa anakutafuta na alianzaje mawasiliano na wewe? Vati ikabidi amueleze Matrida kila kitu alichoambiwa na Naina mwanzoni mpaka mwisho. Matrida ikabidi amshauri amwepuke, lakini kama ikiwezekana ahame pale ili kupunguza ukaribu. Vati naye alimkubalia atafanya hivyo. Siku hiyo aliamua kwenda kukaa kwenye ukumbi mmoja walikuwa wakionyesha mpira mpaka saa 5, akawa amejisahau kabisa kama kuna kurudi nyumbani. Vani aliona kakake amechelewa, ikabidi ampigie. Kaka, uko wapi? Sio kawaida yako. Mbona umechelewa hivi? Unaangalia mpira tu? Ah, nakuja dogo, nakuja. Yaani mpira umemalizika muda si mrefu, nakuja. Wai basi, nakusubiri. Baadaye mpira ulimalizika, Vati alijirudisha mdogo mdogo kuelekea nyumbani.
Huku kwa Vani alikuwa akiangalia tamthilia ya ngumi, alikuwa akienjoy kweli. Ikampelekea mpaka akawa anacheka. Naina akawa amesikia kelele zile, akaja sebleni akiwa kwenye night dress huku anapikicha macho yake kwa usingizi. Vani akawa ameona, akabaki kumtizama jinsi anavyokuja na kukaa sehemu ambayo yeye alikaa. Kabla hajikaa alifanya kumvuta na kuangukia kifuani kwake. Umeshindwa kulala peke yako? Eti mpaka unijie mwenzio? Naina akabaki kumtizama na macho yake makubwa malegevu, akijaribu kuyatumbua, lakini usingizi ulikuwa umeshachukua nafasi yake. Vani akaamua kumkumbatia na kumlaza kifuani kwake, mithili ya mtoto mdogo alalapo kifuani mwa mama yake. Huku nje Vati ndo anafika nyumbani, alipaki gari yake kisha akaanza kuangalia mlango wa kuingilia ndani. Anaona ni mzito, anaweza kutana na kimbembe cha Naina tena. Hakuwa na namna zaidi ya kupiga hodi aingie. Huku ndani ndio wanashtuka haraka haraka, Naina akakimbilia chumbani. Vani ndo akaitikia aingie. Vati ndo anaingia, anashangaa kuona kama kulikuwa na kurupushani hivi. Baadhi ya mito ipo chini, akaliweka akilini. Mpende tu mdogo wangu, kuna wakati utamzoea. Kaka, leo usiku sana umerudi au umepata shemeji yangu huko nje? Akili zako bwana, kwa hiyo nikichelewa tu nipata shemeji, si ndio? Ni mpira tu ulinikolea. Hata hivyo nilikuwa na kampani ya kina Meshak na kina Salim. Hawa walikuwa ni wafanyakazi wenzake. Vipi kuhusu kula au umemaliza moja kwa moja huko? Ah, nyumbani bana, sasa hivi sitaki kusikia chakula cha nje. Nataka kula nyumbani. Vani ikabidi asimame aelekee jikoni na kuangalia msosi. Leo tambi, sijui atashiba huyu. Muda huo Vati akafika kimya kimya nyuma yake akachungulia kwenye hotpot. Tambi. Ah, leo mbona nahisi usiku mrefu. Vani akampakulia kaka yake kwenye sahani huku akimwekea na samaki. Baadaye walikaa jikoni huku Vati akiendelea kula. Naina alipo chumbani anatamani kutoka muone Vati. Uzalendo ukamshinda, ilibidi ajifunge kitenge aelekee jikoni. Ghafla tu wanamuona kafika. Vani kabidi amfuate na kumshika mkono. Ungelala tu, kuhusu kutenga chakula tunafanya wenyewe kama umepumzika. Vati yeye akabaki kumtizama chini chini tu, lakini hata Naina macho yake yalikuwa kwake. Basi ngoja nikapumzika kwanza. Mudi ya kula ikamuisha, akaamua kunawa na kwenda kupumzika. Asubuhi kulipambazuka, Vati kabidi ajiandae aende kazini na mdogo wake, japo aliomba apumzike wiki moja, mdogo wake ashughulikie masuala yote ya kazini. Anafika sebleni nakuta Vani anamalizia kunywa chai. Kaka, kazini tena? Naina akasikia muda huo alikuwa kideki, ikabidi atolee kwanza asikilize. Ah, mdogo wangu, yani sijazoea kukaa bila kazi. Itabidi leo nikae hotelini kwanza nione kazi zinavyoenda. Basi pata chai tuondoke. Baadaye waliongozana wote walifika kazini, kila mtu alienda kwenye kitengo chake. Hata hivyo mgahawa pamoja na kiwanda vilikuwa vinakaribiana. Aliingia moja kwa moja kwa meneja aliyekuwa akihusika na mgahawa huo. Ilibidi apitie madaftari ya mapato na matumizi. Baada ya kujiridhisha, ilibidi atulie ofisini kwanza. Akaamua angalau awakumbuke wadogo zake. Alimpigia Ayana WhatsApp akapokea. Upo misele tu, unaenda wapi? Kaka, shikamoo. Bado sijakuamkia, ushaanza maswali jamani. Alafu nipo na Peti, tunaenda tuition. Peti tena, sasa hivi mmekuwa karibu naye, hebu mpe simu. Ayana akageuka kwenye siti ya nyuma na kumpatia simu. Kaka Vati, ongea naye. Huyo kaka yake tena ataanza maswali yake. Vati akabaki kumtizama tu na akachukia kusikia dada yake anakuwa karibu na Peti. Hey Mrs. Arnold, unampeleka wapi mdogo wangu? Ole wako uanze kumfundisha tabia chafu chafu. Nakwambia ole wako. Peti akamkazia macho kwa hasira na anaogopa kuzungumza mbele ya watu. Nitachukua namba zako kwa Ayana, tuongee vizuri. Naona wewe una nafasi ya kuzungumza. Usione nimekaa kimya. Okay. Peti akarudisha simu kwa Ayana. Dogo, hebu nitumie namba za Vati, Peti alimwambia Ayana. Kaka tena, asiwe na kuzuia kuongozana na mimi. Baadaye walifika sehemu walipokuwa wakienda, japo walimdanganya Vati ni tuition, ila walikuwa wanaenda kwenye matembezi yao. Peti alikuwa akimsindikiza Ayana kufanya shopping. Majira ya jioni walirudi nyumbani. Peti akiwa nyumbani akafanya kumpigia Vati simu. Vati ilibidi apokee manake ilikuwa ni namba geni.
Sijui nani huyu ananipigia alafu kazima kamera. Kaka Vati, mimi ni Peti. Aya, mchana ulikuwa unasemaje vile? Ah, kumbe ni wewe. Afadhali nimepigia sasa hivi, yani nataka nikuonye. Mahusiano ya karibu na mdogo wangu sitaki, yani ikiwezekana yafe kabisa. Hizo tabia zako mbovu mbovu, utaniharibia mdogo wangu. Peti muda huo anasikiliza tu, lakini anajisikia vibaya mno. Shida ya Peti, hana wanaume wengi, ana Arnold tu na anampenda sana. Lakini Arnold kwa muonekano wake anaonekana ni mtoto wa kitaa. Ukijumlisha mazingira anayokaa ya kisela, yani na kingine huwa anajisahau kwenye pombe ya kwamba anakunywa sana. Lakini anampenda sana Peti Arnold. Kwa ujumla wanapendana. Maneno yale yalipelekea Peti kuwasha kamera amtizame vizuri mtu anayemuonya kwanza. Vati yeye hana habari, kawasha kamera yake, kalala kitandani huku akiendelea kuchezea laptop akimsikilizia. Vipi, mbona kimya tena? Nahisi umenielewa. Wakati bado anaendelea kuongea, Vati alikuwa akiendelea na mambo yake, lakini muda huo Peti yupo anamtizama tu. Hivi utaacha lini kuniseba tabia zangu? Halafu kuhusu Arnold, sitaki ashirikishwe kabisa katika chochote kile. Vati ndo akainua uso wake aangalie simu yake. Anashangaa na kutana na Peti uso kwa uso. Alitulia sekunde kwanza akabaki kumtizama, hasa mavazi aliyovaa ya kulalia kwa rangi ile ya pinki yalimpendeza sana. Alitizama eneo la kifuani ndio akaona kifua bado kibichi kabisa. Akahisi network imepotea ghafla mpaka Peti akajishtukia na kuvuta shuka akajifunika. Wewe, nini bana? Ulikuwa unanichungulia eh? Peti akazima kamera haraka wakabaki kusikilizana. Nahisi umenielewa Peti, na utalizingatia hilo. Narudia, sitaki mazoea na wadogo zangu. Kisha Vati akata simu. Lakini usiku wake aliona una tofauti mkubwa sana. Mwili wake ulianza kuona joto kali huku hisia zikimsumbua, hata kulalika kulishindikana. Ikabidi ajimwagie maji, huenda atakaa sawa. Asubuhi yake Vati aliamka mapema na kwenda kufanya mazoezi. Akafika anashangaa kumkuta mdogo wake akiwa na mke wake nao wapo kwenye mazoezi. Ilibidi ajiunge huku wote wakiwa wanakimbia. Na siku nyingi sijafanya mazoezi, yani maisha ya nyumbani unaboteka boteka tu. Vani aliongea akiwa anakimbia. Tena uzidishe mazoezi, usipoangalia sasa hivi tu unakuwa na kitambi. Shemeji yangu anapika sasa hivi. Unanizingua bwana. Vipi leo? Vipi leo siku itaishia wapi? Maana weekend ishaanza. Aisemi sioni pa kwenda. Leo shemu atupangie tu pa kwenda. Muda huo ndo anamfikia Naina, manake yeye alichoka akaamua kupumzika. Eti wife, leo ungependa tumalizie weekend wapi? Vani akaongea huku kachuchumaa mbele yake. Vati yeye ni kuangalia tu. Naina na yeye akaona azidishe mbwembe kumkomoa Vati, kila akikumbuka kitendo cha kumdanganya na kumleta mdogo wake wakati alimtarajia yeye. Alimshika mume wake shavuni kwanza. Msweet kweli, utakuwa mume wangu umesweat kweli. Utakuwa na mafuta mengi sana mwilini. Vani naye akajiachia kwa tabasamu, akaongeza mkono wa pili wa Naina ili ampapase vizuri. Nahisi msisimuko unavyonishika hivyo. Sema nipo na kaka ujue. Naina ndio akamkiss kwenye paji la uso. Usijali, mimi ni wako na wewe ni wangu, kwa hiyo naweza fanya kitu chochote kile katika mwili wako. Vati yeye akaona wamezidi taratibu, akachukua chupa ya maji akanywa huku akipiga hatua ndogo ndogo akielekea kwenye bembea. Najua Naina unafanya makusudi, naona hunijui vizuri akili yangu. Matokeo yake wewe ndio utaumia, yani kama ligi humu ndani nahisi utapachukia. Kaka Vati, tunaondoka sasa. Oh, mmemaliza mjadala? Mjadala gani na wewe? Twende basi. Wakafika nyumbani, kila mtu akaingia kwenye chumba chake kupata maji. Huku upande mwingine kwenye familia ya Masawe, Ayana na Ena walirudi stendi wakimsindikiza Peti. Alikuwa akielekea masomoni, kumbuka, na yeye anasomea USA, na hata siku ya kwanza alikutana na kina Vati akiwa airport akitoka masomoni. Dada zake Vati walimpatia vitu vingi sana Peti awafikishie kaka zao. Basi sisi tunakutakia safari njema. Asingetuambia mama waondoka basi tungeshindwa hata kuandaa zawadi za kaka. Msijali, nitawafikishia na nitawasalimia pia. Waliagana pale, lakini kwa muda huo huo Anad akafika akiwa na zawadi kwenye mfuko, akampatia Peti, kisha wakatafuta nafasi ya kukaa kwanza na wazungumze. Hakikisha unasoma kwa bidii na huu ndio mwaka wako wa mwisho. Ni matumaini yangu utafanya vizuri.
Lakini katika safari yako unikumbuke kila mara. Kumbuka ya kwamba Arnold nakupenda sana wewe. Alafu sitachoka kukusubiria. Sawa mpenzi? Sitachoka kukusubiria. Na sahi napata kazi nzuri sana kwa juhudi zako. Nakusubiri Peti. Peti alikuwa akimtazama tu anavyoongea, baadaye akamshika mkono huku akijilaza kifuani kwake. Kila kitu kitakuwa sawa, hata mimi nitakumbuka sana mpenzi. Unajua nimekuzoea, bado zile starehe za hapa na pale nitavimiss sana. Arnold akabaki kumkumbatia tu huku akipapasa nywele zake. Alichukua mfukoni kwake kulikuwa kuna cheni, akamvisha kisha akamkiss kwenye paji la uso. Kwa sasa ni wakati wa kuondoka, naona abiria wenzako wanaenda kupanda ndege. Peti ni kama vile alipitiwa na usingizi, maana lile kumbato lilikuwa kama linambembeleza. Peti, pepetua, tuseme umelala? Ndo akaamka kwa pupa na kuchukua begi lake. Bye, tutawasiliana nikifika. Arnold akabaki kumpungia mkono baada ya kuondoka, naye akarudi nyumbani kwake na taratibu mwili wake ulikuwa umemlegea. Hata alipofika nyumbani kila kitu alichokuwa akifanya anaona hakifanyiki. Ajilaze kwanza na ajiliwaze kwa nyimbo alizozipenda kusikiliza yeye na Peti. Huku nyumbani kwa kina Vati, ligi liliendelea. Ni Naina kuzidisha mapenzi kwa Vani ili kumkomoa Vati. Kuna wakati mwingine Vati alikuwa akijihisi vibaya, kumbuka na yeye ni mwanaume aliyekamilika. Wivu wa hapa na pale haukosekani. Kuna wakati alikumbuka maneno ya Matrida. Kuna wakati alikuwa anakumbuka maneno ya Matrida ya kwamba kwa sasa anaweza kujitenga naye, manake anachoambulia kwa sasa ni maumivu makali ya moyoni mwake. Siku hiyo aliamua angalau azunguke atafute nyumba ya kupanga, na kama atakosa angalau chumba ili awaachie wale wawe huru na mikikiki yao, maana ameshindwa kuimudu. Alifika kwenye nyumba moja baada ya kupatiwa maelekezo na pangishwa, akawa ameruhusiwa kuingia ndani. Oh, habari ya hapa bibi. Samahani, nilipata tangazo leni kuwa kuna chumba kinapangishwa, naweza kukiona? Alikuwa ni bibi wa makamu hivi, ndiye alikaa na Vati sebleni. Ilibidi amuite mjukuu wake akamwonyesha. Emi, hebu njoo na funguo ya kile chumba cha juu. Ah, bibi. Hata sijamaliza mavazi yashaanza kuniita. Na nimepakua chakula naanza njoo. Jamani. Emi, njoo jamani, husikii mjukuu wangu? Bibi alisisitiza. Nakuja bibi, nani huyu anayekuja kutafuta chumba mchana hii? Si usumbufu tu. Anafika sebleni anashangaa kumwona mkaka smart kakaa akimtizama jinsi anavyolalamika. Vati naye akupindisha macho yake alimtizama binti huyo kwenye gwanda la jeshi akimfikiria sana. He, muda wote hata mavazi hujabadili? Ah, bibi, mwache, huenda mimi ndo nimesababisha. Si watafutaji wa chumba mchana mchana tunawasumbuaga sana. Emi akaelewa kumbe alimsikia wakati ule analalamika. Basi muonyeshe chumba kama atakipenda. Wakapandisha ngazi mpaka juu. Muda huo Vati alikuwa akifuatia nyuma, anamtazama tu vile anavyotembea. Sasa nikipanga hapa, huyu mjeda kama siku hizi, sitanishikisha adabu huyu. Aya, chumba ndio hiko hapo. Kiangalie vizuri, ukilizika sawa, usipolizika useme mapema. Maana yake wateja ni wengi, yani wamekuwa kiangalia kichumba wanasema watarudi, wanaenda mazima, huku wateja wengine wanafika tunawaambia kimechukuliwa kumbe sio. Vati hakutaka kumjibu zaidi, akaendelea kuangalia kwenye dirisha. Sasa hili dirisha kioo chake kimepasuka, kwani nyie hamuoni hili tobo kwamba itapitisha mbwa au? Inatakiwa chumba kiwe imara, alafu rangi kama naona imeanza kubanduka, inabidi mrekebishe. Wateja wanatakiwa wanakuja hivi hivi kuuliza. Hii ndio sababu ya wateja wanakuja na kuondoka mazima. Kumbe kuna kitu hawajavutiwa nacho. He kaka, bado hujapanga ushaanza masharti. Ndio maana nimekuambia usiporidhika basi watakuja wengine. Majibu yako yanaonyesha kabisa hujaridhika mpaka sasa. Muda huo bibi kumbe alikuwa kapanda juu akiwasikiliza, manake siku nyingi amekuwa akifuatilia majibu ya Emil kwa wateja. Amekuwa akiwajibu vibaya na matokeo yake huenda mazima, yani hajui hata kubembeleza mteja, ikabidi aingilie. Mjukuu wangu, haina tatizo, tutakarabati chumba unavyotaka wewe, basi itakuwa hivyo. Vati ikabidi ashuke na bibi mpaka chini, kisha walianza kuelewana kwa bei ya chumba. Vati ikabidi apewe mkataba asome. Baada ya kuridhisha akaangua saini huku akilipia miezi 6 ya mwanzo. Muda huo Amy kakaa akiwasikiliza tu mpaka makubaliano yao yalivyokamilika. Bibi akatoka nje kidogo akachukua mkataba na kutoa kopi. Amy ndio akaona huu ndio muda sahihi wa kumpatia masharti. Kingine, bibi naona hajakupatia masharti. Humu ndani huruhusiwi kuvusha, na maanisha kuleta wanawake humu wa kila aina. Kama ni mpenzi wako ni mmoja tu, awe ni huyo huyo. Cha pili, hatutaki kusikia kileo chochote kile humu ndani. Halafu geti tunafunga saa 4, ukichelewa utalala nje, vinginevyo toa taarifa mapema. Bibi akawa amefika na kumfanya Vati asitoe majibu yoyote zaidi ya kumkata jicho. Aya mjukuu wangu, huu ndio mkataba wako na hii ndio kopi, sisi tutabakia na kopi. Tarehe 1 itanikuta nimeshahamia. Kikubwa mnifahamishe mapema baada ya kumaliza makarabati. Halafu namba iliyopo hapa ni yako? Ni ya huyu macho makavu pembeni yako. Vati akacheka kwanza huku akimtazama, baadaye alifanya kuaga na kuondoka. Jamani, mimi na wageni nataka kuhama mwezi huu. Vati aliongea baada ya kufika nyumbani. Vani akashangaa, Naina muda huo alikuwa akimimina maji kwenye glasi, ikabidi asitishe. Unahama? Je, ni kuhusu sisi? Naina, please, tulia, nitaongea naye na wewe endelea kuandaa chakula. Kwa nini umefikiria hivyo? Halafu kwa nini uhame wakati hii nyumba ni kubwa au kuna kitu hakipo sawa? Vati ikabidi atulie kwanza, akifanya kuchezesha miguu yake chini. Simaanishi hivyo, sema mimi nimekuwa mkubwa, lakini nitakuwa napata chakula nyumbani, kule ni kulala tu. Sawa, lakini kama unanitenga sana, nitazoea kweli humu ndani au unataka kunifanya na mimi niwe nakuja kwako muda mrefu? Kwani nitakufukuza? Wife atakaa na nani ukiondoka? Atazoea tu. Maongezi yao yakiingiliwa na Naina akadakia. Siwezi kuzoea. Wote walitazamana. Vani ikabidi asimame kwanza akimfuata. Usijali mke wangu, muda wote atakuwa hapa. Hata hivyo, mawifi zako likizo watakuwa huko. Kwa hiyo hakuna ambacho kitaharibika. Naina akabaki kumtizama Vati kwa hasira moyoni anasema, hauwezi kuniadhibu kiasi hiki, hauwezi. Hapana, siwezi ngakubali uondoke. Miaka yote nilikusubiri wewe, iwaje unitenge, tena unitenge hivi? Hapana, nilikuwa nafurahi sana kuwa karibu na wewe. Hapana Vati, hauwezi ondoka. Alijisemea maneno hayo moyoni. Muda huo simu ya Vani ikaita, ikabidi atoke pembeni kupokea. Baadaye alirudi na kuwajulisha. Natakiwa nikamchukue Peti airport, anakuja huko. Peti tena? Anyways, okay, mfuate. Niliona message zake nikajua anazingua, nikampotezea. Mwai sasa. Naina akabaki kumtizama Vati, ni anadharau gani? Yaani anadharau gani mpaka amfanyie hivi? Vati kabidi ainuke kuelekea chumbani kwake baada ya mdogo wake kuondoka. Naina akamfuata, ili anaingia tu na yeye akazama kisha akarudisha mlango. Vati akageuka hivi anashangaa, anamuona Naina. Akajikusanyia kifuani kwake akifuatiwa na kilio. Ikabidi atulie kwanza hivyo hivyo huku kanyosha mikono yake utazani Naina alikuwa amekumbatia gogo. Haitoshi kwa maumivu ambayo umenipatia, bado unataka kunitenga mbali. Hauwezi fidia hata muda ambao nilikusubiri angalau niwe na wewe kwa muda huu. Kwa nini ukuvutiwa na mimi Vati? Au kwa kuwa mimi nilikuwa na kigugumizi ndio maana hukutaka kabisa kuwa na mimi? Au kama nilikuudhi kipindi kile kwa kutokutumia au kwa kutumia ujumbe hata pale uliponiuliza sikujibu, basi naomba unisamee Vati. Usinifanyie hivi mwenzio. Vati muda huo alikuwa atikisiki, lakini anaona ni bora amtoe kifuani na kumkalisha kitandani. Naina, kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Wewe ni shemeji yangu kwa sasa. Acha kuning'ang'aniza nikubali vile unavyotaka. Vati, mimi nakung'ang'aniza? Upendo wangu leo umekuwa ni kung'ang'aniza kweli? Naina kazidi kulalamika huku akizidi kumsumbua Vati na kumvuta. Bahati mbaya akawa anamvutia kitandani na kubaki wakitizamana tu. Naina yeye ashazama kwa Vati, alibaki kimya kamshikilia shati lake maeneo ya kifuani mpaka kishikizo kimoja kikiwa kinataka kukatika. Akabaki kutizama kifua kilichojaa vinyeleo na kujikuta akizama taratibu.
Vati naye alivyotulia ndio anaanza kuona urembo wa Naina kwa ukaribu. Alitizama nyusi zake zilivyo nyingi, bado midomo yake ilivyong'alishwa kwa lipstick nyekundu. Midomo yake ilikuwa ipo kwa kopa, nywele zake nyingi zilikuwa zimefunika uso wake. Taratibu alinyanyua mkono wake na kuzirudisha nyuma huku macho yake yakiwa yamelegea kwa mihemko. Naina naye taratibu akaanza kumsogelea na kumkiss kwenye paji la uso. Tafadhali, tafadhali Vati, usiniache, nakupenda sana. Hata kama ishatokea mimi nimeolewa na mdogo wako, basi naomba usinitenge. Kaa karibu yangu angalau kwa siku hizi. Ghafla Naina akahisi tumbo linamvuruga, ikabidi ainuke haraka mpaka Vati akabaki kushangaa. Ikabidi amfuate. Muda huo aliingia bathroom akashangaa kumuona anatapika. Ikabidi aegemee ukutani akimtizama. Afadhali kama ni hiki ambacho nafikiria, naona ni heri tu. Naina ndo akatulia kwa kifungulia maji ya nawe. Anakuja kugeuka na muona Vati, ikabidi ampite kimya kimya na kuelekea chumbani kwake. Nini hiki ambacho kimenikuta jamani? Ndio kusema kwamba tayari nimenasa mapema hivi? Hata sijafurahia ndoa yangu, yani naanza kutapika. Jamani, angalau mwaka mmoja hata ungeisha ndio nianze kusikia haya mambo. Huku kwa Vati muda huo yupo chumbani kwake anafikiria purukushani zilizotokea hivi karibuni. Anajikuta akitabasamu tu. Vati, hey, mpo nyie? Mpo wapi? Alikuwa ni Vani kafika akiwa na Peti. Vati kabidi atoke kakutana na Peti kakaa, ikabidi akae karibu yake. Vipi, mzima lakini? Ulitaka niendelee kukaa airport muda wote, mbona wewe upo hivi lakini? Nikaja utani mwenzio, makusudi tu. Vani ikabidi aingilie kati. Hivi nyie bado hamuelewani tu? Ikabidi Vati atoke nje. Muda huo Naina akafika kumuona wifi yake. Wow, wifi, karibu. Asante, kwema wifi? Ni kwema tu, nyumbani wazima, jamani ni wazima na wote wanakusalimia sana. Naina akawa amesimama baada ya kukumbuka alikuwa jikoni. Tupo sana, hapa ndio kwetu. Jisikie uko nyumbani. Vani akaongea huku akimpatia kinywaji. Huku kwa Vati alijaribu kuuliza utaratibu wa chumba chake maana aliona hawezi kuikabili kwa kitu ambacho kinaendelea leo. Ilibidi ampigie simu Emiliana lakini hazikupokelewa. Ikabidi amtumie ujumbe mfupi kuuliza kama chumba chake kiko tayari. Peti muda huo akafika akiwa anaongea na simu, baadaye akatupa jicho anamuona Vati yuko busy sana na simu yake. Akiniona hapa ataanza kunimind tena, oh naongea na bouncer wangu. Vati huyo sasa. Ongea tu mama, anoda jambo. Peti kabidi akate simu akisogea mpaka alipo Vati. Naweza kukaa hapa? Kaa. Akisogea pembeni kumwachia nafasi. Wadogo zako wanakusalimia sana, pia hata mama alituma salamu zake nikufikishie. Pia kuna mizigo yenu nimeagizwa, mtaifungua manake mimi nataka niende. Wewe sahihi? Naona haupo sawa. Ya, inatakiwa niondoke. Sipo hivi bwana, leo utapumzika, alafu kesho utaenda. Ulinifokea siku ile ujue. Sawa, lakini ulilipiza kwa kunichungulia kwenye video call, si ndio? Peti ndio akakumbuka kabaki kucheka. Ilibidi iwe hivyo. Naina akafika kumfuata Peti, akafika na shangaa kuwaona wakicheka kwa pamoja wakiwa na furaha sana. Nenda kwa wifi yako mkapike huko, mtoto wa kike upo hapa, uone hata haya. Nitajiongeza, acha kunifundisha kazi za kike wewe. Muda huo Vani akafika na kukaa kwenye benchi. Peti kabidi awapishe. Nahisi mke wangu ni mjamzito, nimemkuta anatapika bafuni, anasema kala mdudu kwenye chakula. Sijui anaogopa nini kuniambia. Vati kabidi akaushe, kumbuka hata yeye akamshuhudia akitapika. Wewe naye, kwani mkeo humjui wakati mnapumzika wote muda wote? Mchunguze bana. Natamani aniletee dume humu ndani, yani liwe linasumbua sumbua tu. Umefikiria mbali, itapendeza pia niite baba mkubwa. Stori za hapa na pale zikaendelea. Vati akazidi kumpatia mafunzo jinsi ya kuishi naye katika wakati huo wa ujauzito. Inatakiwa awe karibu naye na kuangalia afya yake kwa ukaribu ili kuweza kulinda kiumbe kilichopo tumboni. Vani naye akawa amepata funzo hapo hapo, akaelekea jikoni kwa mkewe alipo, alimkuta yupo na Peti. Ikabidi amuombe ampishe kwanza, akafanya na kumkumbatia kwanza.
Asimwambie maana ya kumbatio lake zaidi ya kushika kijiko wakisaidizana kupakua. Naina hakushangaa sana, hata hivyo mume wake amekuwa akimfanyia hivyo siku zote kuashiria penzi lao lipo ng'ang'are. Ni siku nyingine tena, Vati alipigiwa simu na bibi ili aweze kwenda kuangalia chumba chake kwamba kiko tayari kimekarabatiwa na anatakiwa kuhamia. Vati ikabidi afanye utaratibu wa kuhamisha vitu vya muhimu atakavyoenda kuvitumia. Hakutaka kuchukua vitu vingi zaidi. Alihitaji sehemu ya kupumzika kwanza na vingine vitafuatia. Familia kwa ujumla ilikuwa na huzuni sana baada ya kukosa uwepo wa Vati. Hata majira ya usiku Naina hakuweza kupata usingizi. Aliamka usiku akachukua laptop ya Vani kisha aliingia mtandaoni akaweka akaunti yake na kuanza kukagua. Aliingiza kwanza email yake na kuanza kukagua chatting zote alizowahi kuchat na Vati. Hakuweza kufuta hata meseji moja ndani ya mwaka mmoja. Alizipitia zote kisha akamtumia tena ujumbe, ishara ya kwamba game linaendelea. Umeamua kuwa mbali na mimi, ni vile wataka niendelee kutuma ujumbe kama awali, si ndio? Naina alituma ujumbe ule akaona haujibiwi, ikabidi afunge laptop na kubaki kukaa kitandani. Mumewe alishtuka usingizini, anashangaa kuona Naina kakaa. Ikabidi ainuka kisha akachukua laptop na kuweka pembeni. Alimsogelea na kumkumbatia kwanza. Usijali, najua umejisikia upweke sana kuwa mbali na shemeji yako. Hata mimi namkumbuka sana, ila tutazoea tu. Muda mwingi tutakuwa naye nyumbani. Basi lala kwanza mpenzi. Naina ikabidi alale huku akishika tumbo lake, japo moyoni ana maumivu makali. Bora ungebaki tu karibu yangu. Kuna wakati nitashinda kuvumilia nimueleze mdogo wako kuwa yeye hakuwa wangu wa ndoto. Naina, mbona unakuwa hivi jamani? Huzuni sana, utazani wewe ndio umeumia zaidi kuliko mimi. Vipi kuhusu mtoto wetu? Wadhani atajisikiaje huko tumboni kwako ukiwa wewe una stress? Naina akaanza kushangaa kwanza. Ina maana Vani tayari ameshajua kwamba yeye ni mjamzito? Hapana, atakuwa Vati muda ule aligundua mimi ni mjamzito. Ikabidi amgeukie mume wake kwanza, manake alikuwa amempa mgongo. Umegundua kwa mimi ni mjamzito? Vani akafanya kupapasa tumbo lake kisha akatabasamu. Hakika nina furaha sana, umeniheshimisha, naenda kuitwa baba. Naina naye ikabidi acheke tu huku akimshika mmewe mkono akizidi kumpapasa zaidi. Ndivyo alivyokuwa akijisikia. Basi jitahidi mwanangu awe na furaha, akipenda kitu umtimizie, manake mimi naweza kumpa hata dunia. Oh, wow. Kumbe mtoto wangu tumboni ana miezi 3 sasa hivi. Lakini mbona katumbo ni kadogo hivi, na au yeye ni mwembamba kama mama yake? Matusi hayo. Basi lala. Usiku mwema kwanza. Asubuhi kwa kumepambazuka upande wa Vati, usiku ulikuwa ni mzito sana. Hasa mazingira kwake yalikuwa tatanishi, hajayazoea. Aliamka asubuhi na kufungua dirisha lake, anashangaa kumwona Emiliana akiwa anafanya mazoezi, anapiga push up kwa nguvu. Jamani, mbona huyu dada bondia? Kwa hali kweli nitatoboa? Mazoezi si ya wanaume haya. Baadaye bibi alisikika akimuita Amy aje kupata chai. Emiliana ikabidi asitishe na kuingia chumbani kwake kupiga maji. Baadaye alifika sebleni. Mbona mgeni hujamkaribisha chai? Ni mara yake ya kwanza kuwa hapa. Alafu sidhani kama anapika yule, hebu mpelekee chai kwanza. Ah, wa bibi nawe. Yaani si ana hela zake. Anapangaje nyumba hajui swala la kula. Atakuwa anajua sehemu ya kula kwake. Amy, hebu peleka haraka. Hivi unajua hata kodi tulimpandishia baada ya kuona ana uhitaji sana wa chumba. Sasa inatakiwa tumfanyie vitu vidogo vidogo ili alizike na kodi yake. Ah, kumbe ulinificha bibi. Kwa nini umempandishia na usiniambie? Mimi si rafiki, lakini mbona unaanza kunizunguka tena? Nisamee basi, alafu shusha sauti. Peleka kwanza, tutakuja kuongea. Sawa? Amy ikabidi apeleke huku akiwa anasononeka chini chini. Akafika akagonga mlango, Vati ndio akaja kufungua akiwa kavaa t-shirt na jeans suruali. Akaanza kumkagua vile kabebelea hotpot na chupa ya chai. Karibu ndani, tupo. Emiliana akabaki kasimama vile vile mlangoni. Vati ikabidi ajiongeze, alipokea na kuweka ndani kisha akarudi na shangaa hamuoni Amy, tayari ameshaondoka.
Huyu macho makavu kaondoka hata sijamshukuru. Anyway, acha ninywe chai yangu. Baada ya kukaa mezani tu simu yake kaita na tazama ni namba ya shemeji yake, ikabidi apokee. Vati, naumwa sana tumbo linanisumbua. Vani naye simpati hewani. Simu yake naona kaiacha nyumbani. Tafadhali njoo haraka. Nipo Upendo Dispensary. Nitakufa mie. Ah, Naina, please, nakuja sasa hivi, jikaze. Akatoka kwa haraka, anafika sebuleni, wote wanamtolea macho. Mjukuu wangu, kuna usalama lakini? Nina mgonjwa. Nina mgonjwa nyumbani. Yuko hospitalini. Ikabidi wote wamfuatilie nyuma kupata majibu haraka. Vati akafika nje. Anataka kuchukua gari, anakumbuka jana pindi anahamisha mizigo awamu ya mwisho, gari iliondoka na mdogo wake. Atakuwa anataka usafiri, ongozana naye kwenye gari yako, msaidie haraka. Emiliana ikabidi ajitoe kumpeleka hospitalini. Ni Upendo Dispensary eh? Yeah. Dakika kama 30 wakawa wamefika. Naina Dawson. Namtafuta Naina Dawson. Kapumzika wodi namba ngapi? Vati aliuliza baada ya kufika mapokezi. Ah, wewe ndio mume wake? Usiogope, anaendelea vizuri. Ingieni namba 5, kapumzika hapo. Vati akafika mpaka wodini, macho yake akabaki kumwangaza Naina, ndio anamuona kalala kiubavu, ana kano mkononi. Akasogea akavuta kiti na kukaa mbele yake. Naina, unaendeleaje? Nimeogopa sana ujue. Ah, Vati, sasa hivi angalau hata mimi niliogopa sana kama lingenikuta jambo lolote likapelekea kutokukuona na wewe. Aisee, ningejilaumu sana. Kwani imekuwaje? Nilikuwa nachota maji nje ili nabeba tu ndoo, ghafla nilisikia maumivu ya mgongo. Nikawa sielewi, ndio kafuatia na tumbo. Nikaona bora nifikie hospitalini manake maumivu yalikuwa ni makali sana. Vati akashusha pumzi, ikabidi atafute namna ya kumpatia mdogo wake taarifa. Akapiga simu moja kwa moja ofisini. Vani akaahidi kufika mapema mno. Huku kwa Emiliana na yeye kakaa pembeni kwa mbali anawatizama tu. Ghafla anashangaa kumuona kaka mwingine kaongezeka, hakumjua ndiye mdogo wake Vati. Sijui ndio mume huyu au mgonjwa ndio mke wake Vati, hata sielewi. Manake anamkia sana tangu afike, alafu ana wasiwasi mno. Ngoja tuone. Ah, Naina, vipi lakini mke wangu unaendeleaje? Shida nini mama? Ni unaumwa hivi kweli? Vani aliuliza kwa kuchanganyikiwa baada ya kumkuta mke wake mgonjwa wakati kamwacha mzima. Sijali mume wangu. Kwa sasa naendelea vizuri. Ah, mume kumbe. Emi akazidi kutafuta majibu. Vani alikuwa bado hajalizika, akamshika mkono kwenye kanula akaupapasa huku akimtazama usoni. Akaona haitoshi, akamkiss kwenye paji la uso huku akizidi kuchezea mashavu yake malaini. Vati kabidi ainuke awaache wanandoa akimfuata Emiliana, japo macho ya Naina hayaachi kumwangalia. Baadaye daktari akafika akawakuta hapo kwenye mahaba wanaonyesha kujaliana sana. Mama, una bahati mume wako anakupenda sana. Mtizame alivyokuwa na wasiwasi juu yake. Huyu ndio wakuzikana naye. Akikosea msamehe, pia mwelekeze ili muishi kwa amani. Naina akabaki kumtizama Vani akaonyesha kutabasamu tu. Bwana Vani, kwa sasa inatakiwa umwangalie kwa ukaribu sana mke wako. Hii mimba yake changa nayo inatishia kutoka. Hakikisha kazi ngumu hafanyi, lakini kazi za kuinama sana haziruhusiwi. Zinaweza kusababisha matatizo makubwa sana hapo baadaye. Sawa Bwana Vani? Usijali daktari. Ni vizuri kama umenielewa. Naina kabaki kujiumauma na akifikiria alikoseaje, badala ya kuandika Vani aliandika Vati ndio mumewe. Ndugu wasikilizaji, hapo ndo tunakuja kugundua kwamba kwenye kadi yake clinic Naina alimwandika mumewe kwa jina la Vati na sio Vani. Ah, dokta, itakuwa mke wangu alichanganyikiwa sana hadi akataja Vati, lakini yule ni kaka yangu pia, haina shida. Itabidi ubadilishe hapo uandike Vani kama mume. Dokta ikabidi acheke tu, ni kiasi gani bwana huyu hataki masiara kwa mkewe. Iwaje umiliki wa jina lake andikwe mtu mwingine wakati yeye ndio mhusika? Mwenye chake chake bwana, haki yake mpeni. Vati akafika hadi kwa Emiliana, ikabidi achukue maji yaliyokuwa mkononi mwake akanywa. Emi akabaki kumtizama tu. Huoni kama ni maji yangu hayo umekunywa? Muda huo Vani akawafikia na kubaki kumtizama Emiliana usoni kwanza. Huyu Huyu binti mpo safari moja? Ya, ndio kaniwaisha hapa ujue. Alafu unajua muda ule natoka nikajua nipo na usafiri, nafika nje naanza kushangaa nilipaki wapi. Ndio nakumbuka kumbe uliondoka nao, ikabidi sister hapa ni escort. Ah, dada kwema, lakini nashukuru sana kwa moyo wako kufika hapa. Kwa namna umefanya nipokee taarifa kwa mapema kuhusu mke wangu. Ah, hamna shida, jambo la kawaida tu. Sema sie ni nyumba moja, lazima tusaidiane. Vani ndio akashtuka, kumbe wanakaa nyumba moja. Ina maana atakuwa ni mjukuu wa yule bibi Mjeda. Habari hizi alifahamishwa mapema sana na Vati. Ah, kumbe wewe ndio Amy, kumbe mjukuu wa bibi. Amy kabla hajajibu akamtizama kwanza Vati akiamini yeye ndio kavujisha utambulisho wake, lakini muda huo alikuwa katoka baada ya kuitwa kwa daktari. Ndiyo, mimi ni Emiliana. Okay, karibu nyumbani kwetu, angalau siku moja kutembelea. Muda huo Naina akawa amewaona wanavyoongea. Muda huo bado hajamuona Vati yupo karibu sana Emiliana, na hapo kamuona Vani ndio anachekelea na Amy. Wivu kamwingia na kushika tumbo lake akaugumia maumivu akiwaigizia. Ah, mwanangu jamani. Vani baada ya kusikia hivyo akasimama haraka akimwaisha mkewe. Jikaze, pole mke wangu, utakuwa salama, basi tembea taratibu. Piga hatua kidogo kidogo. Ukapumzike nyumbani, sawa mama? Kichwani Naina alikuwa anachanganyikiwa na kusema kwa nini anamwonea wivu? Kwa nini anamwonea wivu Vani? Ni ya kwamba anampenda Vani pia? Mahaba iliendelea hapo ikiwapelekea mpaka wagonjwa wengine wajisikia wivu, manake wamezidi sasa. Utafikiri wapo kwenye kushoot movie ya Kikorea au Kihindi ya mapenzi. Muda huo Vati ndio anaingia akiwa na dawa mkononi, anashangaa kuona watu wanakokotana taratibu kwa namna moja. Hata yeye alikuwa anafikiria tofauti, kuna kale kawivu fulani hivi kambali kalimnyemelea. Japo alijikaza ila moyo ulishindwa kukubali. Kama ningemuoa huenda nafasi ya Vani ingekuwa ni ya kwangu mimi, nami ningekuwa pembeni yake, hapo kanishikilia bega. Akili za Vati zilifika mbali, lakini laiti angetambua Naina alikuwa amefanya vile ili kumtoa Vani baada ya kumwona yupo karibu na mwanamke mwingine alivyokuwa anacheka naye, basi asingewaza hivyo. Sasa sijui tumuelewe vipi Naina kuwa yuko upande upi kufikia hapa, ya kwamba je, anawapenda kaka zote wawili au imekuwaje? Emiliana yeye alichoka kushuhudia tamasha, akaamua kwenda kukaa kwenye gari yake akimsubiri Vati, ikiwezekana amwage yeye arudi zake nyumbani. Walifika mpaka kwenye gari, Vani akafanya kufungua mlango wa gari kisha akamwachia mkewe apande. Baada ya kukaa alifunga mlango. Vati kabidi azunguke upande wa Vani. Tunafuatia nyuma, endesha taratibu na kwa usalama wa shemeji yangu. Okay, usijali. Vani akajibu kwa kuendelea kumfunga mkanda mkewe aliyekuwa kavutiwa na maneno ya Vati. Kila kitu kitakaa sawa mke wangu, naamini mwezi wa 10 tutaenda Tanzania tukiwa na mjukuu. Wazazi wetu watafurahi sana. Naina akatabasamu huku akimpapasa mkono wa kidume wake Vani, huyu mwanangu ni wa kike. Vani akabaki kucheka tu huku akimtazama mke wake machoni. Basi asichukue nywele zangu, ila itapendeza midomo, macho achukue kwa mama yake, lakini pua, masikio achukue yangu, atakuwa mrembo sana. Halafu wa kiume huyu awe mimi hivi hivi nilivyo, atakuwa bonge la handsome boy. Huku stories zikienda kukolea upande wa pili, Vati ndio alikuwa akiendesha gari akiwa na Amy. Mimi sikutaka kabisa kuanza kunizungusha kwenye miji ya watu. Nilitakiwa nipumzike nyumbani. Leo nipo off, lakini napigishwa misele isiyo na faida yoyote ile kwangu. Emiliana alikuwa akilalamika safari nzima, japo Vati alikuwa kimya akimsikiliza tu mpaka akaamua kukaa kimya baada ya kuona kuwa hajibiwi. Kumbe anajua kukaa kimya, angalau hata masikio yangu yamesikia magari yanayopita nje. Amy, samahani lakini kwa kuvurugia ratiba imenibidi nije huku. Anayeumwa na shemeji yangu, halafu yule mme wake ni mdogo wangu. Nikimwacha kwa hali hii nitakuwa nakosea sana. Kumbuka huku sisi hatuna ndugu, tupo wawili tu. Unadhani atanitazamaje au atanielewaje? Acha hasira na mimi, sikusudia iwe hivi tafadhali. Emily akaendeleza ukimya huku macho yake kaelekeza nje hayo magari yanayopita. Muda huo akawa umefika, Vani akashuka na kwenda kumfungulia mke wake mlango huku akimshusha taratibu, wakipiga hatua na kuelekea ndani.
Emi, shuka basi tuingie ndani. Vati akamwomba Emi atoke nje ya gari. Emi akashuka huku akipiga hatua moja nyuma nyuma akimfuatia Vati. Emi, hata kimvuli hakikai nyuma muda wote. Mara nyingine huwa kinakaa pembeni na baadaye kinakaa mbele tena, kingine kinakaa nyuma, kisha pembeni tena. Tembea basi. Emi yeye yupo kimya tu mpaka wakaingia ndani. Naina baada ya kukaa ndio anashangaa kumwona Vati yupo na mwanamke kafuatana naye. Mbaya zaidi alimuona yupo na Vani akicheka naye. Hasira zikampanda akainuka kwanza akimtazama Emi kwa jazba. Wewe tena, umefuata mpaka hapa jamani? Kabla hajamalizia, Vati na Vani wote wakatoleana macho wakifikiri aliyefuatwa ni nani pale. Vani akaamua kumtuliza mkewe. Mke wangu, tulia basi, mbona sikuelewi nani kafuatwa? Hujui, wakati ulikuwa ukiongea naye hospitalini, unafikiri sikuwaona? Mtoe huyu mwanamke wako ndani. Emi muda huo anajisikia vibaya kweli, ni mkorofi lakini hakutaka kufanya vile akihofia afya mama Kijacho. Aligeuka aondoke lakini Vati aliushika mkono wake na kumrudisha huku akisogea naye mpaka kwa Naina. Huyu anaitwa Emi, ni mgeni wangu mimi na sio wa Vani. Naina akabaki kushangaa, haamini alivyojibiwa. Alimtizama tena Vati, bado akamshikilia mkono Emi, lakini hata Emi yupo anashangaa alivyotetewa na Vati na kujiamini kwa namna ile. Vani naye yupo anashangaa lakini akatabasamu na kusema, huenda kuhama kwa kaka yangu, moyo wake ulikuwa umeshanasa kwa Emi. Emiliana ikabidi aachie mkono wake, manake Vati alikuwa hataki kabisa kuachia. Alimsogelea Naina kwanza aongee naye. Dada samani, unavyonifikiria wewe mimi siko huko. Nilitoa tu msaada kwa Vati kumwaisha hospitalini, mengine utanisamee. Kisha Emi alichukua mkoba wake na kuondoka. Nje walisikia mgurumo wa gari na kuashiria kwamba ameondoka. Vati kabidi akae kwanza kwenye kochi, tayari akili yake ilikuwa imechanganyikana. Vani kabidi amsogelee kaka yake baada ya kumpeleka Naina chumbani. Kaka samahani, nisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea. Huenda ni mimba ndo inampeleka hivi mke wangu. Inatakiwa mumzoee kwa nyakati hizi. Ni sawa lakini Shemu anakosea sana. Hapa naona kabisa Emil kakasirika, sio ananifikiria nini kichwani kwake. Hivi kweli nyumba ile nimelala siku moja tu, leo mambo yako hivi. Nitaeleweka kweli pale? Hapo itatakiwa kesho ndio niende nimkute kaingia kazini, maana sitaki tena kufika na kufikia kwenye makelele. Hivi unajua anaongea sana yule dem? Mpaka nafikiria sijui kwa nini hakumjibu Naina. Ila nimegundua kwa kutumia busara baada ya kuona hali ya Naina iko vile. Hakutaka mambo mengi, ndio maana sijamzuia kuondoka. Jitahidi uongee naye umtake radhi. Utafukuzwa na mwenye nyumba hivi hivi ukiwa na siku moja nakwambia. Vani ikabidi alete utani kidogo. Hivi chumba cha wageni kinaeleweka kweli? Au ndio nikachukua godoro nitandike chumbani kwangu? Manake getoni leo mwenzangu hapalaliki. Ikabidi waongozane hadi chumba cha wageni, walikuta kumetandikwa vizuri tu. Mimi nitalala hapa hapa, usiku mwema. Kapumzike na leo masaa yamekimbia kweli na hizi hekaheka ambazo zimetokea. Nimetoka nyumbani asubuhi mida ya chai, yani sijafaidi siku ya leo kabisa. Natamani ianze upya hivi, huenda tungezuia haya mambo yasiweze kutokea. Vani akawa akimtizama kaka yake jinsi alivyozidi kulalamika, akaamua na yeye kujitupia kitandani. Na mimi nalala huko huko leo. Unajua nimemiss kulala na wewe kama hapo nyuma. Sema sasa hivi siwezi, sasa hivi nishazoea kulala na mke wangu. Nisije kukumbatia dume bure. Ah, basi ondoka. Hebu ondoka, ondoka, ondoka. Umekuja kunisumbua naona. Hebu toka nenda chumbani kwako haraka. Vati akamshika mkono amtoe. Vani akazidi kumsumbua kaka yake, lengo ni kaka yake arejee kwenye hali ya furaha ya awali waliokuwa wakiishi nayo pamoja. Kweli isaidia kurudisha furaha, wakabaki kucheka huku Vati akimtoa mdogo wake chumbani. Ikawa kama mchezo, lakini ndio furaha ilikuwa imerejea. Asubuhi kuna pambazuka, ilibidi Vati aingie kazini peke yake, manake Vani alibaki kumtizama mkewe. Itabidi tutafute mdada wa kazi wa kuangalia. Vani aliongea akiwa chumbani baada ya kumwona mke wake ana mawazo. Hapana, sidhani kama itasaidia, ila kaka yako kakosea. Ilitakiwa awe hapa pamoja nasi, angalau muwe mnasaidizana kazi. Sasa kama utapata shida ya ghafla, sasa kama nikipata shida ya ghafla, sitaanza kusumbuana humu ndani kumtafuta yeye. Vati angekaa tu hapa, Yaani siku akipata mwanamke anaweza kujitegemea, lakini mbona hata hii nyumba ni kubwa mme wangu. Eti anaweza kaishi yeye na mke wake kuepuka gharama hizi nyingine. Naina aliongea akionyesha shauku ya kuendelea kuishi na Vati kwa karibu. Mimi nafikiri ni vizuri tu Vati kaenda kuishi mbali. Kama atakaa hapa hapa ni ngumu kuoa, atazoea kuishi na shemeji yake kwa karibu sana. Na swala la kuoa hata alichukulia maanani. Mimi namjua kakaangu ni mgumu hata kumwambia mtu anampenda. Oh, kwa hiyo hana mwanamke ukimaanisha hivyo, si ndio? Vani akabaki kumtizama tu kisha akamshika tumboni. Hii habari tuiache kwa sasa, tuangalie usalama wa mtoto wetu, sawa mke wangu? Lakini Matilda si mke wa Vati? Ah, wale sasa hivi wapo mbali. Mbali kivipi? Kila mtu kazini kwake. Vati akaamua kukatisha vile, maana maswali ya Naina yamekuwa ni mengi sana. Ilibidi achukue laptop yake afuatilie mambo ya kazini. Naina yeye usingizi ulimchukua. Lakini kabla hajafungua file yenye documents zake anashangaa kuna file juu kama ni mtu alikuwa akikagua email. Ilibidi ya zoom kwanza ndio anashangaa kuna email ya Christina Robert 319@gmail.com pamoja na email ya Vati Masawe@gmail.com. Akabaki kushangaa kwanza, ile email ya Vati ni ya muda hajaitumia, lakini akaona bora angalie ni nani alikuwa akichat naye. Akaanza kukagua message zote, zilikuwa ni nyingi sana. Alifanya kusoma na kufuatisha. Baada ya kupitia ndio anaona kuna message nyingi zilifutwa, zikabaki za katika message zile za Vati. Zilikuwa zile za Vati akipishana sana na Naina kuhusu wito wa kuonana, japo yeye mpaka muda huo hajagundua ni Naina alikuwa anahusika pale. Akazidi kufuatilia message ya mwisho ndio anaona ni Naina akamtumia ujumbe akimuuliza, hivi unaona maamuzi yako ni sahihi uliyoyachukua? Halafu kwa nini hutaki kukaa karibu na mimi? Ni ujumbe uliotumwa na Naina lakini hukujibiwa. Vani akamaliza kukagua, ikabidi atulie kwanza, akimfikiria kaka yake akiwa na majibu tayari ameshaenda kuonana na mwanamke huyo, ikiwa ni siku ya Christmas ndo akapatiwa location. Lakini akagundua japo walionana lakini mahusiano yao hayapo vizuri. Ilibidi hata swala la kufanya kazi zake kwenye laptop asitishe zaidi ya kufunika. Akajilaza pembeni kwa mke wake akifanya kumkumbatia. Huko Vati alikuwa tayari karudi nyumbani, huko siku hiyo hakutaka kutoka nje akiogopa msala wa Amy. Amy alivyotoka kujaa hasira kwa Vani. Sijui leo anakuja na sura gani tu jamani. Alizidi kumsubiri afike, lakini siku hiyo hakutokea kabisa. Vati akawa na maswali mengi sana, huenda Amy kachukizwa na yeye ndio maana hajataka hata kuonekana mbele yake. Ilifika mpaka saa 4 ikabidi Vati ashuke chini aongee na bibi. Bibi, mbona umnyonge hivi au ni kwa ajili ya Amy hayupo? Bibi alishtuka kwanza akimtizama Vati. Ah, kumbe alikuwaga jamani, sijui mjukuu wangu atarudi salama. Mjukuu atarudi salama, ina maana hayupo? Vati akarudia maneno yale chini chini. Bibi, unajua sikuelewi. Bibi hakutaka maneno mengi, alichukua remote akawasha television. Ndio Vati anashangaa taarifa ikisomwa. Jengo kubwa la halmashauri wa mji watekwa na majambazi sugu. Wanajeshi wenye silaha kali wamelizunguka jengo hilo kuhakikisha usalama wa raia waliomo ndani wanatoka salama. Kwa ujumla hali sio nzuri, manake majambazi wamejipanga kwa silaha kali sana kuhakikisha kuwa misheni yao haingiliwi na mtu yoyote. Wananchi kwa sasa inabidi tuombe usalama tu wa ndugu zetu wanusurike. Vati baada ya kutizama alishangaa kwanza, asiamini kama ni Amy yupo pale. Ni saa ngapi sasa hivi? Sasa watarudi? Je, akidhurika? Hawezi yule, atakuwa salama tu. Unajua anapigana sana. Kipindi cha nyuma aliitwa kufuatilia waasi waliokuwa wameshindikana kwenye taifa letu. Walikimbia jeshi na kujiingiza kwenye kundi la majambazi sugu. Unajua alifanikiwa kuwakamata mpaka akapandishwa cheo kwenye kazi ambayo aliifanya. Bibi muda huo aliongea akifanya kuzunguka zunguka tu na kutoa ishara ya kwamba yeye anamwamini mjukuu wake na kwamba atarudi salama. Vati angalau kwa zile sifa akaanza kuamini kwamba Amy yuko salama. Ni baada ya robo saa wanasikia television zikitoa matangazo kuwa majambazi wamekamatwa, lakini kuna baadhi ya wanajeshi wamejeruhika na kwa sasa wako hospitalini. Huku simu ya bibi ikiita ikimfahamisha kwamba afike hospitalini mara moja. Baada ya kukata simu alishuka chini taratibu akikaa. Mjukuu wangu, mjukuu wangu jamani. Vati kabidi amsogelee karibu.
Bibi atakuwa sawa, atakuwa kaumia tu. Jiandae na kuja tuwe hospitalini haraka. Sawa, ngoja nichukue funguo ya gari. Ikabidi waongozane hadi hospitalini. Baada ya kushuka, bibi akaanza kizaa zake mtaka mjukuu wake. Ikabidi wamwelekeze hadi wodi ambapo alikuwa amelazwa. Anaingia hivi anashangaa kumuona Amy akiwa kwenye drip na mkononi alikuwa amefungwa bandage pamoja na kwenye paji la uso. Vati ikabidi na yeye aingie, macho yake akiwa kaelekeza kwa Amy. Baada ya kufika alifanya kumshika mkono kwanza. Vipi hali yako? Unaendeleaje? Amy akabaki kumtizama kwa hasira, ni vile kamkumbuka moto aliowashiwa na Naina, akafanya kutoa mkono wake hata hataki kushikwa. Alimgeukia bibi yake na kuanza kuzungumza naye na kama haoni uwepo wa Vati. Mjukuu wangu shupavu, unajua nilifikiri unakufa kizembe namna hiyo. Ni kidogo sana. Nilijua mwenzangu unaondoka. Lakini haupo sawa wewe. Na vipi kuhusu mguu wako? Vati alidakia na kumfanya Emiliana afiche mguu. Kaanza kunitibua tayari huyu. Emiliana aliongea. Eti Amy, na mguuni umeumia? Kwa nini sasa unaficha? Bibi akamhoji. Sio sana bibi, nipo salama jamani. Vati, mkutanisha bibi na daktari kwanza. Vati akafanya hivyo kisha karudi kwa Amy. Kwa hiyo hutaki nikushike, si ndio? Lakini umeumia, unamficha bibi. Sijaumia. Amy akamjibu kwa mkato huku akikumbuka ilivyokuwa. Muda huo alikuwa akimfukuza jambazi mmoja na kwa bahati mbaya jambazi aliachia risasi ikamkwaruza mkononi na kwenye paji la uso. Alijipigiza ukutani akikwepa risasi. Vati kabidi akae kwanza, lakini hakuchoka kuongea naye. Watamani kula nini Amy? Nikisema chakula cha kupika wewe utapika? Amy, acha basi kunisumbua. Nitajua mimi mwenyewe natoa wapi. Kikubwa unachohitaji niambie nikuletee. Mimi sio mgonjwa, leta chochote. Muda huo bibi akaingia akiwa na hotpot ya chakula. Kula mjukuu wangu ushibe. Sasa hivi sitaki tena ujiingize kwenye mission ngumu. Vati kabidi aondoke akaonana na daktari kuuliza maendeleo ya mgonjwa kama wanaweza rudi nyumbani. Wakati kaanza kupewa utaratibu wa matibabu ya daktari, Naina akampigia simu akafanya kukata mpaka alipomaliza kuongea na daktari akamrudia. Naina, nini tena wataka kwangu? Sivani yupo atakusikiliza. Oya, mnatakana nini tena shemeji yako? Wewe unasikiza sauti kwanza. Vipi, nimesikia Emiliana kajeruhika, yanaendeleaje? Bila shaka utakuwa naye maana naona mnavyopendana tayari. Vati akashusha pumzi kwanza akifikiri kaka yake kashamnasua. Nipo na bibi hospitali lakini endelea vizuri. Vipi Shemo, unaendeleaje? Yeye analalamika umemtenga na hata simu hutaki kumpigia. Lakini naona mimba yake ni kama imekupenda wewe, kila muda haachi kukuulizia. Jitahidi jioni ufike. Lakini nitakuwa na Emiliana, si tunamuona bibi hali yake alivyokuwa, ameshazeeka huyo. Vati akatafuta sababu za kukaidi wito wa Vani akijua ni hali ya Naina tu. Bibi, nani atabaki na mgonjwa? Amy pamoja na Vati wakamtolea macho daktari. Na maanisha bibi hali yake sio nzuri, haruhusiwi kukaa hapa muda mrefu, mazingira ya hapa yatamletea madhara. Haina shida, mimi nitakaa mwenyewe. Mimi nitakaa na wewe. Vati akaongea na kumfanya bibi acheke. Akae Vati, hata hivyo yeye kijana ana nguvu. Bibi jamani, yani nikae na Vati, huyu si wa kiume? Amy akalalamika akimwomba bibi. Haina shida, kikubwa ni kutazama tu na kufuatia dawa, wala haina shida. Daktari akakazia. Emiliana ikabidi atulie kwanza akiwa hana furaha kabisa. Baadaye dada mmoja aliingia akiwa ni mfanyakazi mwenzake. Afadhali Priska ataniangalia. Hapana, naenda kambini sasa hivi, nimepita kukuona tu. Basi nyie wote nendeni tu, naweza kujisimamia. Emiliana akaonyesha unyonge. Licha ya kulalamika kote, alibaki na Vati. Vipi shemeji yako, hajambo? Emiliana akamuuliza. Hajambo. Sawa, ila anapenda uwe naye karibu. Emi, tulia basi. Jitazame mwenyewe kwa sasa. Vati ikabidi asimame atoke nje. Baada ya kufika nje ilibidi atoke kwanza, lakini simu yake iliita na ilikuwa imetoka kwa Peti. Kaka Vati, nakuona hapa hospitalini, unaumwa? Na wewe hapa unafanyaje? Mbona hujanisemesha? Nakuja muda si mrefu. Peti akawa amekata simu. Baadaye akafika mpaka alipo Vati. Na rafiki yangu anaumwa, nimemleta kuchukua vipimo. Vipi wewe? Hapa una mgonjwa? Emi yupi?
Ni mjukuu mwenye nyumba yangu ambayo ninapoishi. Alipata majeruhi kidogo kwenye taharuki ya juzi. Ah, ni mjeda. Bila shaka. Naweza muona? Ikabidi Vati ampeleke hadi ndani, akafika na shangaa kumuona Emiliana kashavaa nguo zake tayari. Emi, maandalizi ya wapi? Nyumbani, mimi nimechoka kukaa humu, hata hivyo naendelea vizuri. Baadaye kidogo anashangaa daktari kaingia na file akimwomba Vati asign tayari kuruhusiwa. Vati akabaki kushangaa tu na alimwambia nini daktari mpaka amwachie kiurahisi namna ile. Habari dada, unaendeleaje lakini? Peti alimsalimia baada ya daktari kutoka. Kwa sasa naendelea vizuri, vipi nyie? Tu wazima. Emiliana, huyu dada yangu tunatoka sehemu moja, yeye yuko hapo kimasomo. Ah, dada nani vile? Akamhoji Peti. Pepetua. Nice name, thanks. College gani upo? Nursing. Soma kwa bidii. Muda huo Vati alikuwa akikusanya baadhi ya vitu. Baada ya kumaliza ilibidi amtoe nje taratibu, akifanya kumkokota kumpeleka kwenye gari wakiwa na Peti pia. Baada ya kumkalisha ikabidi amuombe kitu. Emi, nipe dakika 5 narudi. Wakaongozana na Peti akamwona mgonjwa wake, walikuta tayari kashapatiwa vipimo akisubiri dawa. Mambo vipi? Waendeleaje mdada? Dada huyo alionekana kuwa busy, kuna kitu alikuwa akiwaza, kwa hiyo hakusikia salamu. Vati akabaki kumtizama muonekano wake jinsi alivyovaa, akatabasamu tu. Peti kapata mtu wa kufanana naye tabia, hapa akili moja. Neema, unamkiwa? Unasalimiwa? Peti kabidi amshtue rafiki yake aitwaye Neema. Ndio anageuka na kumtizama mtu yule ambaye anamsalimia. Oh, kaka mzima? Sawa, nimeona nikujulie hali, ugua pole. Peti, mimi ngoja niwaache, mgonjwa wangu ananisubiri. Vati alielekea mpaka nje alipomwacha Emiliana. Anafika pale anashangaa haoni mtu. Ikabidi ampigie. Wewe upo wapi tena? Mimi nishafika nyumbani. Hapana kwa kweli Emi. Emi unakera. Umeshindwa kunisubiri unaondoka ukiwa katika hali hiyo. Vipi ungepata ajali tena? Sijui mwanamke gani wewe, mbabe mbabe hivyo. Kila kitu unafanya kwa akili zako pasina kuangalia mtu uliye naye anakereka kiasi gani. Alifanya kumpazia sauti mpaka akata simu. Vati alipata hasira akaona haina maana hata kwenda nyumbani tena. Bora akaone ndugu zake, ashaona kabisa anahangaika na mtu baki. Hawezi msaidia chochote kile licha ya kupanga kwao, haimfanyi ajitoe kiasi hicho. Hata hivyo naye ana ndugu. Akaahidi kwa sasa awe busy na mambo yake licha kukaa pale. Alifika nyumbani akakuta tu kimya, akaamua kumpigia simu Vani. Majibu aliyoyapata ya kwamba yupo kazini lakini naye atakuwa sokoni. Ilibidi apitize chumbani kwake akapumzika, japo ulikuwa na godoro tu na baadhi ya vitu vyake vingine vilisalia. Ikabidi kwanza afanye usafi wa mwili, manake kuwa hospitali sio mchezo. Alihisi nguo zake zote zinanuka madawa. Baada ya kumaliza alijipumzisha kwanza, hata hivyo kupata usingizi. Huku kwa Naina ndo anaingia akiwa kahemea, hakujua kuwa kuna mtu humo ndani zaidi ya kufikia jikoni na kuandaa chakula. Vati naye ndio anagutuka usingizini, ilibidi aamke baada ya kuhisi njaa kali, lakini hata ile harufu ya chakula ilipinya vizuri puani mwake. Atakuwa shemeji yangu huyo karudi tayari. Acha nikatafute chakula. Alifika jikoni anamwona Naina yupo busy kukaangiza, ikabidi asogee karibu na kusimama pembeni yake akimuita Shem. Naina akasikia akimtazama Vati, haamini kuwepo pale. Wewe uko hapa saa ngapi umefika? Muda sana, bila shaka chakula chako kitakuwa kitamu maana harufu imefikia mpaka chumbani. Nahisi njaa kweli. Vati akaongea huku akikaa juu ya kiti akibaki kumtazama Naina anavyopika. Kila siku unazidi kujitenga mbali na mimi. Juzi mdogo wako alipitia message zetu zote tulizochat kupitia laptop yake. Aliniuliza sana kwenye laptop yake nilitafuta nini mpaka nikaingiza email yangu. Sema yeye bado hajatambua kama ndiye mimi nilikuwa nikichat na wewe, ila tayari ashaanza kuwa na wasiwasi. Yupo anafuatilia huyo mwanamke wako uliyeahidiana naye. Hutaamini alipigia simu dada zako kuwauliza kama siku ya sikukuu ulitoka, maana kwenye email imegota siku ile nilikupa location uje. Ani hapa nahisi kuchanganyikiwa. Vati akawa mnyonge ghafla, hata chakula alichopakulia alibaki kukitizama tu. Natoka kidogo niwekee chakula changu nitakuja kula. Lakini unaenda wapi Vati tena? Hakutaka kuendelea kumjibu zaidi ya kuchukua usafiri hadi ofisini kwa Vani. Vipi, mbona hapa tena? Mgonjwa wako anaendeleaje? Vani akamhoji baada ya kumuona. Anaendelea vizuri, yeye anataka tuongee mimi na wewe.
Kabla hajazungumza Naina akaingia, alijua moja kwa moja atakuwa ameelekea ofisini kwa Vani. Hapana, mimi ndio nitaongea. Vani akawa haelewi, ilibidi amfuate mke wake kwanza. Naina, afya yako haijaimarika, kwa nini umefika huko tena? Halafu unataka kuzungumza nini? Eti. Kwanza hebu tulia. Naina akakaa huku akimtizama Vati usoni kisha akaelekeza macho yake kwa Vani. Nataka kuongea kuhusu Vati amekusaliti. Mbona siwaelewi nyie? Vani, tulia kwanza nikuelekeze. Yaani mimi na Naina tulikuwa kigumizi cha ghafla kikamshika. Mlikuwa mkidate? Vani akapani kwanza. Hapana, nisikilize Vani. Nisikilize mdogo wangu. Vani, ni kuhusu ile email nilikuwa nikichat siku zote. Nilikuwa nikichat na Naina. Vati. Kaka, ina maana Naina ndio alikuwa akituma message? Vati akabaki akimtizama Naina aongee yeye. Vani, samahani, mimi nimekuwa nikituma email kwa Vati toka siku nyingi. Hata ile siku ulipokagua laptop yako ni mimi ndio nilikuwa nikitumia ile email ya Christina Robert, lakini siku zote nilikuwa nikimtumia Vati. Nashangaa siku anakuja tuonane ukaja wewe. Labda muulize kwa nini alifanya vile. Vani akahisi kuchoka, alikaa kwanza na kwa dakika kadhaa akingoja majibu kutoka kwa Vati. Mdogo wangu Vani pamoja na shemeji yangu, naomba kwanza mnisamee, lakini katika kuchat na Naina mimi sikuvutiwa kabisa na maneno yake. Ndio maana niliamua kukutumia wewe ili kumzisha Naina. Siku ile ya sikukuu tutoka nyumbani nilikwambia tuenda kumwona bosi mmoja tuzungumze naye biashara, lakini haikuwa hivyo. Ile location yote nilipatiwa na Naina mpaka kufika pale. Vani anashindwa hata azungumze nini. Amuulize Vati kuwa kwa sasa na Naina wana mawasiliano gani? Je, Naina bado anampenda kama kipindi kile anamtumia email? Ilibidi atumie ustaarabu tu. Kwa hiyo nyie mnasemaje labda? Aliuliza Vani kwa ustaarabu wote. Wakabaki kutizamana wasitoe majibu. Vani akaamua kuchukua koti lake na kuacha pale washauriane wampatie majibu. Ongozana na mume wako, mbona unamwacha aende peke yake? Yule ndio mmeo, mimi ni shemeji tu. Vati akaongea huku akizunguka upande wa pili akakaa kwenye kiti cha Vani. Vati, hujielewi eti? Niende kwa Vani wakati kachukia? Nitabaki na wewe maana wewe ndio chanzo cha haya yote. Huu mwaka unaisha vibaya jamani, sijapumua. Huyu kafanya hiki, huyu kafanya vile. Tarehe 1 ya mwaka kesho itakuwa Jumatatu ama? Naina akaamua kukunja nne akimtizama na maswali yake yasiyoeleweka. Twende nyumbani, mtaenda kuelewana na mume wako ko. Kumbuka mlifunga pingu za maisha, hata kwenye harusi yenu mimi sikuwepo. Wazazi wako, wazazi wangu ndio walishuhudia ndoa yenu. Lakini kwa nini kukataa siku hiyo kwamba hutaki kuolewa na Vani wakati ulikuwa tayari umeshajua kuwa sio yeye ambaye ulikuwa unamtarajia? Mimi naona hii mitandao ya kijamii itawaharibu bure. Mtu unaanza kumpenda pasina kumshirikisha, matokeo yake mnatumiza sisi. Unaona sasa, mdogo wangu akosa furaha kwa ajili yako, alafu unanichonganisha naye. Vati, hebu acha kupiga kelele. Wewe ndio ulitaka Vani apitie maumivu haya, la sivyo siku ile ya mwaliko ungekuja wewe. Ona sasa mdogo wako ulivyomuumiza. Mbaya zaidi, yaani huenda hujui, lakini Vani ananipenda sana, tena sana kuliko hata wewe unavyochukulia. Kumbe unalijua hilo. Basi nenda kambembeleze sasa. Kwa nini upo hapa muda huu? Nenda kwa mume wako. Naina akaamua kuchukua mkoba wake na aondoke. Ile kusimama tu alihisi maumivu ya tumbo. Alibaki kuinama akishikilia tumbo lake kwa maumivu. Vati akamwahi na kumshika bega. Shida nini? Mwanangu, mwanangu nampoteza. Vati akawahi kumnyanyua, alimpeleka kwenye gari tayari kuelekea hospitali. Watumishi waliokuwa pale walibaki kuwashangaa tu, lakini muda huo Vati hajali macho yake. Alimfikisha kwenye gari kisha akampigia simu Vani, lakini hakupokea simu. Akaamua kumtumia ujumbe kwamba wawe hospitali. Baada ya kufika hospitalini, Naina akapelekwa emergency haraka kwa matibabu. Vani akabaki kumpigia simu mdogo wake muda wote, lakini hapokei. Ikabidi ampigie mtu wa kazini kwake aende nyumbani kumtizama. Ndio anafika na shangaa kumkuta Vani kakaa akichezea game, tena anafurahia kabisa. Bosi, Vati anakutafuta sana, upokei simu zake.
Mkeo yuko emergency room. Vani ndio akafuta simu yake chumbani, anaangalia anakuta miss call nyingi pamoja na message zikimhitaji hospitalini. Ilibidi atoke pale kuelekea hospitalini. Anafika anamuona kaka yake akizunguka na akiwa amechanganyikiwa. Vati, vipi hali ya Naina? Anaendeleaje? Anaendeleaje nini? Hupokei simu, message hujibu. Hebu sema bwana, anaendeleaje lakini? Wapi nikamuone? Anatibiwa kwanza, utaenda kumuona. Kwa Vani muda wote kila akimwona daktari akitoka anamfuata. Baadaye Vati akaona amfuate, kisha alimshika mkono akitafuta sehemu akae. Kwani chanzo ni nini? Vani akahoji tena. Tumbo, alafu damu zilikuwa zikimtoka. Mwanangu jamani. Baadaye daktari akafika akaomba waingie ndani. Muda huo Naina ndo anapata fahamu. Vani akafika akakaa kitandani na kumshika mkono mke wake, akabaki kumwangalia mpaka akihisi machozi. Ikabidi ainuke kwanza, manake kashindwa kujizuia. Usijali, atakuwa sawa na mtoto yupo salama. Vati akamshika bega na kumpoza. Ndio akarudi kukaa. Aliishia kumshika mkewe shavuni akifanya kumpapasa kwanza. Nakupenda sana mke wangu, sitaki nikupoteze. Wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu siku zote. Maadamu nipo hai, sitataka mtu yote mwingine aingilie penzi letu. Vati maneno yale akayasikia vizuri masikioni mwake, akaamua atoke nje, na kama yameongezea joto ya centigrade kadhaa hivi kwenye mwili wake. Muda huo akasimama nje na muona Amy akitoka kwenye chumba cha daktari, akaamua kuvunga japo hata Emiliana naye alimuona. Atakuwa kachukia siku ile nilipomwacha hospitalini, alafu siku hizi mbili halali nyumbani. Yuko hapa tena hospitalini, sijui ana mgonjwa gani tena. Emiliana ikabidi amfuate, akafika kaa kwenye benchi. Vati akafanya kuinuka, lakini Amy akamshika mkono. Una hasira na mimi vipi? Una mgonjwa tena? Au shemeji yako amekuwa mgonjwa? Kabla hajajibu Vani akafika akamuona Amy. Ah, Amy, nyie hamwachani, kumbe muda mwingi naona mkiwa pamoja. Tumekutana hapa tu, vipi wifi anaendeleaje? Vati akamtizama akajua kabisa baada ya kumwona Vani akitoka wadini. Anaendelea vizuri, unaweza kumuona pia. Emiliana akaingia peke yake, akili yake ilimtuma ni muda mzuri wa kuongea na Naina, manake ile siku walipishana nyumbani. Habari yako Mrs. Vani, vipi hali yako? Naina inainua macho yake anashangaa kumwona Emiliana tena. Naendelea vizuri, wewe tena hapa? Ya, nimekuja kujulia hali, lakini nikuulize, mbona kama una ugomvi na mimi? Au unahisi namchukua mmeo? Naina akabaki kimya akimtazama kwenye paji la uso. Hata wewe unaumwa, nilisikia siku ile ulikuwa kwenye mapambano. Hongera na pole pia, waendeleaje? Huku nje Vati ikabidi aongee na Vani baada ya kuona Emiliana anachelewa kutoka. Hivi unamwamini Emiliana? Hivi unamwamini Emiliana? Wawili wale hawapatani. Kamwangalie mkeo asije kadhulika. Muda huo Emiliana alikuwa akitoka chumbani akasikia maneno yale, akabaki kumtazama Vati. Asimalize moyoni akajiuliza kwamba chuki yake ndio imefika kote huku, hata muone mbaya namna ile kweli? Jamani, mimi naondoka, tutaonana wakati mwingine. Baadaye Vati akaamua atoke nje na amtoe nje kidogo. Baadaye Vati akaamua kwamba atoke nje yeye na Vani wazungumze, maana toka muda ule wamekosana hawajafikia mwafaka. Vani mdogo wangu, naomba mtuze mkeo, haijalishi mimi ndio nilikuwa nikichat naye kwenye email. Hata hivyo sikutokea kumpenda, na siku ya kuonana naye nilitaka wewe ndio uonane naye. Itoshe kusema kwamba Naina namchukulia kama shemeji yangu na wewe ndio mkeo, huyo ameshakuwa. Mpe furaha muda wote. Kilichotokea ni mikwaruzano tu ya hapa na pale, ila mimi sina ndoto naye na sikuwahi kumuelewa hata kwenye email zake. Naomba utoe dukuduku ulioweka moyoni kwako kuhusu mimi. Zaidi nakupenda sana na unafahamu hilo, nakupenda sana mdogo wangu. Vati kabidi amwache pale pale kasimama. Siku hiyo aliamua akashinde nyumbani kwake, hata hivyo kapamisi sana. Alifika nyumbani anashangaa nyumba ipo kimya, ikabidi apandishe kwenye chumba chake ajipumzishe angalau, lakini akawakumbuka wazazi wake na kuwapigia simu. Siku hiyo akaongea vitu vingi sana, lakini walizidi kumsisitiza kwamba aoe na tayari ameshakuwa mtu mzima. Upande wa pili anaonekana ni Peti akiwa na marafiki zake, yani rafiki yake Niha, wakipiga story baada ya kumaliza kujisomea. Yule kaka aliyekuja hospitalini ndugu yako kweli? Niha alimhoji. Familia zetu zina ukaribu sana na mheshimu sana kama kaka yangu. Usema kweli kwamba mimi nimevutiwa naye, kwani ana mke? Hajaoa bado. Mzuri unajua Unajua mimi napenda niolewe na mtu wa nchi tofauti na yetu. Kama Mtanzania itapendeza sana. Lakini vipi kuhusu Arnold na Arnold yule mchumba wako? Ah, Nia, yaani simuelewi kwa kweli. Unajua siku hizi kabadilika sana. Unaweza mpigia simu asipokee, na hata akipokea anakuwa busy, utasikia oh nitafute baadaye. Ndivyo ulivyochagua kuishi naye. Kama haeleweki achana naye. Mbona huku chuo wapo wengi ambao wanakutaka rafiki yangu. Unamuona Frank, cheki Justin wanavyopishana kukutafuta. Mwangalie mmoja kati yao. Mbona wako vizuri tu? Umeng'ang'ania wewe mwanaume, unamtafutia kazi ya kufanya, kwani yeye hawezi kutafuta? Yule mwanaume ni mzembe tu. Nia akazidi kumkonga moyo abadilike. Ni kama anapotezewa muda na Arnold. Niha, unajua nampenda sana Arnold. Yaani hapana, nitajitahidi kumfuatilia hata nikienda nyumbani, nitaomba muda wa kuzungumza naye. Hivi kwa nini ananifanyia hivi mimi? Kosa langu ni kumpenda? Shosti, shauri yako. Mimi nipatie namba za kakaako tu, mimi nipatie tu namba za kakaako, niongee naye. Sina subra mimi. Peti alimshangaa kwanza anavyoonyesha kujiamini mno. Wewe utamwambia nini sasa kakaangu? Nampenda. Yaani nimwambie nini kingine? Kama nampenda, kama atataka kuwa na mimi atasema. Kama hataki aniambie kabisa, akili yangu niondoe huko, maana tangia nimemuona siku ile na kuwa nafikiria sana. Au fanya hivi, mwambie unataka ukamsalimie, twende wote. Nataka nianze kumfahamu zaidi, au nielezee yupoje, kipi hapendi, kipi anapenda kufanyiwa na mambo kama hayo. Kumekucha. Lakini Vati anaonekana hana mambo mengi. Alinifichia siri wasijue nyumbani kitu ambacho mimi nilifanya. Anaonekana anajali sana na ana nidhamu na ananithamini pia. Haya alikuwa ni mawazo ya Peti baada ya kuulizwa, mbona kimya tena, kuna shida? In short, yani anaonekana ni mtu mzuri. Basi mpigie simu kesho tukamtembelee. Hata hivyo hatuna kipindi. Peti akampigia Vati. Kavati, mambo, kesho nataka nije nikuone mimi na rafiki yangu. Vati akatulia kwanza asimuelewe Peti, mwishowe aliamua kukata simu pasina kuongea. Huyu naye ashaanza mambo yake. Yaani haje kuniona mimi, siaende kwa Vani huko wanawake watasaidiana kupika. Vipi, mbona dua? Kasemaje? Kakata simu. Nipe namba yake nampigia kwa simu yangu. Nia akajaza zile namba kisha akampigia. Habari Abdul, ule mzigo wako uliupata? Ni zawadi nzuri nilikutumia, najua utaipenda. Vati akashangaa kwanza na kusema, hello, sorry, nahisi umekosea namba, mimi sio Abdul. Najua unapenda kuniigizia. Jaribisha utaniambia ni zawadi ya mwaka mpya. Toke wote, sawa mpenzi. Kisha Niha akata simu akimtazama Peti. Unaelewa kinachoendelea lakini hapa atanirudia kunipigia simu muda si mrefu. Muda huo huo Vati akapiga simu lakini Niha akaitizama tu mpaka ikakata. Mbona humpokelei tena? Mwache tu, anajifanya mjanja, mimi mtoto wa mjini. Upande wa Vati akabaki kulalama tu. Huyu naye sijui wa wapi tu. Kakosea namba, anafikiria mimi mpenzi wake. Napiga hapokei tena, atajua mwenyewe alikuagiza. Muda ukazidi kwenda, baadaye Vati akakumbuka Peti alimpigia kahisi anamchezea mchezo, akashtuka. Aliamua kumpigia simu siku huo huo akimwelekeza sehemu aje. Peti naye akaamua kutoka kimya kimya asimwage rafiki yake. Hata hivyo anakumbuka jinsi Vati alivyomsisitizia. Kama dakika 10 Vati akatoka nje ya geti akimsubiri afike kwa mbali, ndio anamuona Peti akishuka kwenye taksi. Alienda kulipia kisha aliingia naye hadi chumbani kwake. Karibu kae. Naona ulitaka kupafahamu ninapoishi. Nimekuita ufike sahihi. Kesho nitakuwa busy, kwa hiyo siwezi kukataa ombi lako. Kwa kuwa umeshapafahamu, siku nyingine mwalike rafiki yako mje naye pia, sawa? Peti akabaki kujilaumu. Muda huo Vati anamtizama tu huku akijilaza kitandani, manake chumba kina kitanda na sofa moja la watu wawili. Friji, meza na TV, kabati la nguo pamoja na gas ya plate mbili. Vipi, waenda lini nyumbani tena? Nataka siku warudi, kuna mzigo uniletee. Nikiondoka sitarudi tena, huku nitakuwa nimemaliza masomo. Ah, kwa hiyo utaenda kuolewa na Arnold. Hivi mnawasiliana kweli na yule jambazi lako? Peti akatulia kwanza anakumbuka maneno ya Niha kumsia achane naye. Peti akatulia kwanza anakumbuka maneno ya Niha kumsia kwamba achane na Arnold. Vati kabidi ainuke akakaa kwenye sofa pia.
Ukimya wako unamaanisha haupo sawa. Okay. Okay, angalia kuna chakula kwenye friji, upashe ule. Nimekula tayari. Ikabidi ainuke yeye akachukua juisi akamiminia kwenye glasi. Karibu pia kinywaji. Peti ikabidi achukue na kuanza kunywa huku akimtazama Vati akikumbuka jinsi Niha alivyoelezea kumpenda kwa ujumla Vati kwamba ana muonekano mzuri tu na ni bonge la handsome boy. Ana matamanio ya bodi lake hata akimtizama. Ikampelekea na yeye kuanza kuvutiwa taratibu. Kila akimtizama anabaki na tabasamu tu. Vati naye akili ikaanza kuhama taratibu mpaka akajishangaa kwa nini ajihisi tofauti kuwa karibu yake. Uzalendo ulimshinda akimtazama Peti jinsi mikono yake. Uzalendo ulimshinda. Alimtazama Peti jinsi mikono yake anavyoikunyata. Alifanya kumshika mkono akimtazama usoni kwake. Hata Peti naye alimtazama vile macho yake yakawa malegevu kweli. Unahisi baridi? Na huu ndio mwisho wa msimu wa pili wa simulizi yetu ya Mwaliko wa Krismas. Simulizi hii imeandaa na mwandishi Taina. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment. Je, nini kitafuata? Kwa karibu na channel hii kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri.